Talk. Ni aje wase, ni Alberto Maisha States live ingine ya Sunday. Leo ni August what? August 20, sao date 25th. Nimeanza TikTok pia, kaa kuna se wawezi kam YouTube wazingia TikTok. Niambie ni aje ni aje, alafu tuendelee live hivyo hivyo. Nataka kuimonitor make sure everything iko poa. Sijui kama imeingiana hapa ama bado, hebu tuone ama ni lose. Nataka kuimonitor pia. Ndio hiyo basi. Kata volume. Saa ngapi? Kuna mimi tu hapa hivi. Oh, kuna saa tatu. Kama Kibwera ameingia. Siko na notice hiyo by the way. So pia nimeanza TikTok pia na try kuimonitor zote mbili at the same time. So mazee, the house rules nasema ile kaa as soon as swali ile kitu the most important thing, ukitaka ku get in touch na mimi, mwaga na do job Monday through Friday, niko free weekendi, but mwaga na rest weekendi pia, alafu niko na watoi, mimi ni kambuyu, niko na four kids all together. So ukitaka ku get in touch kwa YouTube channel zangu kuna description section, unapata contact information yangu kwa hivyo. Alafu pia naweza ku itongaje ku plead ama sijui Kiswahili inasemaje, naweza ku at least fanya hivi, nitumie message kwanza kama ni WhatsApp, alafu na jina yako, alafu ni save namba yako ya simu na kila kitu, then ukinipigia back baadaye ndajua ni wewe, alafu nda call back. Juu job tunafanya sahii tuko ni kama at least sijui kama next week tunafanya hivyo, tuko kama tu ni kama highway fulani hivi wana try ku create ma bridge zinapita overpass, so tuko tu hiyo site the whole day, hakuna mahali tunaenda. Maybe once in a while tutatumwa nje, maybe the coming week tutatumwa tuenda bring sand at least half an hour away. Naweza pigia wasee simu ni catch up. That's what nasema tu ni kwa hiari yenyu, kama unataka get in touch, information yangu iko kwa description section ya YouTube channel Maisha States. TikTok walikataa, walisema siwezi ingisha personal information yangu kwa hiyo page yangu, walikataa, walisema it's not allowed. Sijui kwa nini, maybe ni mambo na copyright na kila kitu, lakini YouTube ndio hivyo basi, lazima ukuwe na fanya hivyo, make sure uko na nini, uko na hiyo story hiyo. Nitumie text kwanza, ni save jina yako, yani I have your name on my phone book, so ukinipigia najua, ah, huyu ni msee najua. Juu mu get so many soliciting calls kutoka country fulani hivi, wataka ni promote vitu zao. I would want to but sina time poa, nado hivyo baadaye. Sasa so nimeanza na YouTube, TikTok at the same time. Tuongea juu ya nini leo? Kuna story mob sasa zinaendelea huku hivi, ni ma politics tu, ma Kamala Harris na Donald Trump, lakini mi okay, sawa, tuende kwa watu wameingia na acknowledge wasa wameingia live kwa nini itwaje? Tuanza na YouTube. Kuna Kamau Kibor ameingia tayari, tuko wase kama 10 YouTube. So kwa wase 10 naweza shukuru mazee, like video naweza kuwa poa sana like video. Kama ni TikTok, double tap screen, I think so. Nataka to figure out TikTok by the way, nikiwatch my lives za watu naona how do they do it, alafu nikaona oh, maybe siko mbali sana, niko karibu. Alafu double tap, acha ni double tap pia mimi. Okay, nime double tap kwa niko na TikTok ingine pia. Alafu kuna Kamau Kibor, kuna Virox mwenyewe sema niko poa sana my G. Alafu na try kusema awesome ingia kwa house sahi, Teddy Kiprono, kama jina yako iko YouTube, kama YouTube naita jina yako straight up, hata TikTok ndio ndafika tu hapo soon. Alafu kuna Elite World, niko Ndakas, sasa ameingia Ndakas already. Alafu kuna huku Qatar, vipi Albo, how was your week? Very busy by the way, niko very busy. I like it, lakini uzee mingi bana, nalemewa ni aje, sijui kwa nini. Red Pill naona hapa hivi, Ray Ray naingia mapema leo ama saa ngapi sahii? Oh, si mapema sana, nimeenda kama leo kidogo. Alafu kuna Adriano 254, hello Chalo hapa kutoka Nakuru, I'm grateful to be on board, hope you're good too. Poa kabisa Adrian. Adriano. Kuna Peter Mburu, good inspiration, keep up. Alafu nataka sababu mingi tu sahi sahi. Kuna Joseph Chege, alafu kuna wa mwisho ni nani? Nixon M watching. Sasa TikTok. Nimeona anything TikTok sijui. Hizo ma comments sasa hata sijui. Mwaga na struggle na TikTok ni aje? Oh man. Inakata kuingiana sijui kwa nini. Sasa naona vile naangalia kwa screen. Naona Malcolm X salamu tu, tuone kama naweza reach out hapa hivi haraka haraka.
Kuna wase kadhaa wamejoin basi. Okay, imeendelea hivyo basi. Kwa sababu ingia. So ni hivi. So nataka kuongea ka scenario hivi leo, ile scenario fulani hivi, kwa sababu kuna kitu kama tuseme wase watch up hivi, most of them ni wale wase watakuja state kitu kaa hiyo, ama watakujua life state iko aje. So mtu try kuangalia the way I run my life, ile tu my personal experience, alafu na share na wase things that are helpful. Ukiona kitu nimesha kitu yote si helpful, niambie kwa comments, alafu ndai avoid kabisa. Itakuwa poa hivyo. So hii ni story ya hata mimi sikuwa najua, by the way, imekam kuingia baadaye ile after all this time nikam kurealize, hey, sikuwa najua vitu mob ikikam. Kuna hii story kama ukuja States upate job, hizo vitu kama your first week hivi. Naweza patia scenario by the way, ile using my personal experience. So nikuja huku States nilikuwa na hostiwa na a couple of makuzo, alikuwa kuzo niko number one, alafu a couple of friends wakawa na advice kidogo kidogo, nasikia unauliza maswali tu, ni aje, ni aje, ni aje. So to be honest kabisa, musema clean kabisa, kuja States jipatie kama one year kusettle down, itakuwa poa hivyo. Yani jipatie tu one year, maybe 6 months kama uko na haraka sana, usikuwe na moto sana, alafu kuwa open minded kusikia advice ya wasee, at least take it in, alafu think about it, unaona? Alafu hata kama unaweza andika chini, kama unajua leo nimebeba kalamu na pen, nimebeba kalamu hapa hivi, na kuna mwalimu anaandika notes zangu nikisoma soma book. Kuna book moja hapa nisema acha nikae hapa permanently. So take notes, uandike notes, sababu mimi niko nauliza mambo ya trucking in the beginning, kaambiwa trucking ni kitu inalipa poa, that's it, lakini sikuwa najua ile tangible evidence. Alafu ukiuliza msee afanye trucking, anakwambia, ah, hiyo ni uongo, si kweli. So napata contradictory advice ya this is the right way, this is the wrong way. So nashindwa which way do I go. Nikaendelea hivyo hivyo, lakini ma reality kwa ground ilikuwa hivi, niko na feel niko broke, kwa sababu mimi unfortunately ama fortunately, sijui which is which, nikikam huku hivi in the beginning niliambiwa, okay, si niliambiwa, nilipata job kwanza, by the way, nilipata job ile kwa tu minimum wage job za kawaida hizi ziko kibaru, ziko kawaida zile, according to the black jobs, zile jobs za immigrant ziko available, but the jobs za haraka haraka ziko available, at least Minnesota, sijui states zingine, but ziko always available. So nikaanza na job yangu ya kwanza, ilikuwa nafanya kazi kwa store. Store ni kama convenience store, ni kama small supermarket, inaitwa Walgreens. Ni pharmacy lakini ogana kama ni kama hizi ma petrol station, gas station, hizo ogana kama ka shop hivi, convenience store. So Walgreens ni hivyo, ni pharmacy number one main, but iko na convenience store behind it, I mean in front of it. Before ufike kwa pharmacy, while you're waiting for your prescription, uza pick vitu convenient hivi. So niko kwa cashier, the first thing. Okay, fast forward. So mambo na do ikikuwa poa sana, by the way, do ikuwa poa sana, do yangu ilikuwa kidogo sana, honestly speaking. To me niko na convert into Kenya, ilikuwa na do mob sana, lakini do ilikuwa enough kabisa. Ilikuwa someone niko na struggle in a way, but nikapewa gari na mtu, one of my sister's friend alipatia gari yake. Ilikuwa nikaa gari ya sharan kama 8 years hivi, amenunua ingine mpya, alafu sasa nashindwa what to do with the old one. Kama nilimwaga na Audi A6 alafu na Q7, mu drive Q7 5 days a week na drive A6 over the weekend, kitu kaa hiyo. Ni gari nimekuwa nayo, nimeipay off, iko tu hapo hivyo, nashindwa nifanyie nini, nataka kuiuza sasa, nataka kununua kitu kaa hiyo sasa. Alafu sema acha nipatie msame kam mgeni. Nisha try kupata na hiyo gari, by the way, ili end up kulipa repairs za kama 4000 hivi, kasema, oh, I'll never do it again. So acha nikae naye tu. Ilini cost, by the way, ilini cost ka 4000 kuifix. Ukipatia mtu kitu for free, nikalearn hivyo pretty quick, au I treat the same way mtu ameilipia na treat, hiyo ndio difference. Sijui sema kuna reflection hapa. So ndio hiyo story sasa. So ni hivi, ukiamua hata kununua gari for example, mara mingi sijui inflation iko aje saa hii, but awasema kama kurent hao lazima kuwe na a third of your income ikuwe worth ile do ya kulipa rent. Okay, suppose kama rent yako ni 3000, I mean you're making $3000 a month, rent lazima ikuwe ile range ya 1000, kitu kaa hiyo ikuwe rent, ubaki na two thirds. Sababu kumbuka kama huku kwetu taxes ni approximately 30% ya your income. So kama ukilipwa 3000, tuseme 3000 after tax, itakuwa hivyo, kwa sababu tax ya hapa ni poa sana, by the way. Ni sijui naweza explain aje, ni breakdown si mbaya sana ya Minnesota. Watu wana kama tuko overtax, lakini si hivyo. Ni kama scale, inaenda na scale na how much money you make. Ni very complicated but easy at the same time, but ni poa overall, kwa sababu Minnesota ni kama top 5 state to live in, so it's a good thing. Anyway, tuendelee. So a third of your income itakuwa kulipia rent, sawa? So kama rent ni 1000 alafu unalipwa 3000, Tutoe tax, lipa tax maybe ni 4000, toa tax ikue. So a third itakuwa, one third itakuwa income ya ku rent hao. So hao ni 1000. Okay, suppose mko wawili, kama mmekam na couple, which is really good by the way. Kama mmeoana inakuwa poa sana juu everything you do mko na times two. Mtakuwa sasa a third of your income itakuwa 1000, so you can afford a $2000 house. Hiyo ni how big kiasi tena, by the way. So sema utakubuy gari, naona utaenda which route? Kuna wasio sema nunua gari mpya kabisa, brand new, nunua slightly used, ama enda kwa junkyard ununue gari mbaya mbaya ama kitu kaa hiyo. Mimi nilibuy gari ilikuwa one year old, ilikuwa slightly used, ilikuwa nilikam huku 2007, nikabuy Toyota Corolla. Sikia, Toyota Corolla si gari mbaya sana, ilikuwa kama 11,000, alafu payment yangu ilikuwa 319 per month. Was a good idea, but at the same time not a good idea. But ile based on the information that I knew, that's the best choice, sababu hiyo gari ndio ilifanya nika facilitate kwenda job, niko naenda job, yani ile efficiency, sikuwa na depend on people. Nilirealize quickly you can depend on people when you're doing your own thing. By the way, don't even waste your time. Jaribu kujijenga wewe mwenyewe bila kudepend na wasee, itakuwa poa sana hivyo, juu ukidependia wasee itakuwa sticky, naona you can't do business with your friends, vitu kaa hizo. I mean, automatic. So suppose useme okay, uko na idea ingine different kabisa. Bro alikam gari yake ya first ilikuwa Lexus, tulimsaidia kubuy, akabuy BMW. Kamshow that's not a good idea, kwa sababu BMW, as much as ni the ultimate driving machine, ni very expensive to maintain, ni very expensive to maintain, juu the first time ilikuwa na major repair ilikuwa US$16,000. Ilibidi tu I give up iende, kitu kaa hiyo, juu ilikuwa kitu sijui kuna mahali kwa transmission, ile all wheel drive system ina leak. Alafu ukiangalia labor yao na parts, na pia ni exclusive, ni BMW, so hautaenda kwa msee wa mkono jua kali ya kufix hiyo gari, lazima uende kwa dealership juu kuna hizo resources, naona. Alafu unatry ku max ile do yao. I think labor alone ilikuwa 10,000, alafu parts maybe ilikuwa 6000. Inakuwa hivyo, by the way, ni dealership, unaona, you buying the experience, si hata the car, the experience iko overpriced anyway. So anza na gari iko cheap, naweza sema hivyo. Hata kama utabuy gari mpya, advantage yangu msema hivi, kuna watu disagree, by the way, it's okay, comment down below kuna disagree, nakwambia why, na explain sahi sahi why ndasema hivyo. Anza na gari slightly used, kama a 3 year old, 2 year old, sababu mara mob watu wengi wana lease gari, una lease for two, brand new kabisa, una lease for 1, 2 years, alafu narudisha 24,000 miles. So kubuy gari kama hiyo, si brand new, but you'll pay maybe 30% less ile price yake, sticker price, brand new. Itakuwa gari poa, especially kama wewe mwenyewe una drive na unajua kuichunga, utakuwa poa. Lipa payment. Kwa nini? Itakuhelp ku build credit. Like, knowing what I know sahi, it very advisable kufanya hizi vitu in a rush, naona. Sijui kwa nini nasema hivyo, kwa sababu things can change tomorrow. Unaweza kama labda ulikiingia States last year, kama kuna inflation, unaona, interest rates iko sijui 6.5%, but musema it doesn't matter. Sometimes una weather through hizi manini, kwa sababu utakuwa na bad year this year, utakuwa na good year next year. So kwa sababu kitu very tricky ni hivi, saa zingine after one year ukishabuy hiyo gari, build credit, kama unakuingia trucking, if you want to nunua truck pia, the same thing. Truck usiende brand new kama huwezi afford, enda kama slightly used, alafu build your income, kwa sababu kumbuka truck ni income generating asset, income generating depreciating asset, naweza sema accurately. So utaenda hivyo hivyo, utaenda kama utabuy truck affordable, uanze kumake do naye. Ukimake hiyo do, wasahau ile story ya Range Rover bado ama BMW ama whatever. Stick to ile kauli ya kwanza ile, and if possible pay it off, sababu for everything you do itakuwa more advantage kama uko na pesa kwa account. Ina making sense, by the way? When you have money, una solve problems mob sana zako, juu kama uko na pesa tu ile unaangalia account una 10,000 this year, next year uko na 11, 12, inaenda kuincrease 1000 every month. Uta make a better decision kuinvest later on, kwa sababu most of this is investments hizo ni slow na long term. Kama ukibuy shares, kuna something tonga Roth IRA, kuna IRA na Roth IRA. I think mwenda mu prefer Roth IRA. Anza kuinvest na hiyo, nunua low risk shares, nunua, chukua life insurance, anza kusave emergency fund, vitu kama hizo. The only debt unaweza kuwa nayo labda ni hiyo ya gari na nyumba. But if you think ile your dollar, whatever you're making, iko na specific purpose, inaenda hapa, inaenda hapa, uta feel more comfortable 20 years in. Ka siku hizi mwaga na feel very uncomfortable juu tangu nilearn hizi vitu nasema I wish ningeanza hizi vitu 17 years ago, kitu kaa hiyo. But nimeanza along the maybe another 7 years ago nimeanza hizi story. I feel like I'm a little bit too late, but as much as pesa yangu ikikuja alafu inaenda mahali inasaidia sana. I feel a little bit comfortable sababu sema every day nikilive even my average life, Kuna mahali na invest in the future, hata kama si yangu, hata kama ni watoi wangu, kitu kaa hiyo sasa. So ni poa uanze mapema. So don't get into debt kama unaweza help it, please. Unajua kuna wasema, "But I want to drive the Range Rover." And we rent for a weekend, alafu ulipe sijui ngiri 3, alafu usikie uchungu, alafu useme, "Do I really want it or not?" Ama BMW, ama hizi unaweza rent hizi gari, by the way, over the weekend. Chukua kama sema nataka kwenda, kama unaishi Minnesota, sema nataka kwenda Chicago for road trip, enda rent Range Rover, drive to Chicago, alafu drive back on Sunday. Ama kama kuna holiday na kam inaitwaje, Memorial, kuna holiday na kam September, nimesahau jina, rent gari uende naye for a trip, road trip, alafu urudi, alafu uone how did you feel about it before buy kitu. Hata camera, kutakuwa camera, the same thing. Mimi sikusikianga advice, nilikuwa nanunua tu last year. Sasa sema, "Oh man, nimemake my mistakes." The thing that I actually wanted, hiyo kamera ikuwa nayo, but ni find out after nishainunua. So hiyo ndio disadvantage sasa. Umeona sasa? So inakuwa kitu kaa hiyo. Kama unaweza rent ile lower risk, alafu move on, itakuwa poa sana hivyo. Sasa naweza pause hapa kidogo tuangalie kama kuna maswali. What's up, Patrick Vieira, big fan of yours. Saita Patrick Vieira. Liambo nafanana kama sijui nafanana watu wangapi. Alisema nafanana sijui Patrick Vieira. Patrick Vieira nafanana naye kidogo. Niliona hiyo picha. Alafu kuna sijui ni BN musician, kitu kaa hiyo, Sauti Sol. Ah, tufanani na yeye sidhani kama. I don't think so. Maybe unaona hivyo. Maybe kuna similarities. Kwani yeye ni msee wa wapi? Kwani hiyo ni kalia kaa sijui ni kabila gani, hata sijui. Anyway, tuangalie kama kuna ma comments. Sijui za kwa the best way kuangalia comments ni aje. Mu try figure out TikTok for so many days. Nimeshindwa. Tuone kama itaingiana hapa. Nimetap. Oh, no comments sahi. So hapa hivi naanza chini kabisa. You look like him though. Vieira Patrick. Maybe hata sijui. You know, sometimes you can't see yourself. Mimi najiona kwa reflection ya mirror. So it could be true. My eyes iko kwa my face, so I can't even see. I've never seen myself in real life. Watu ndio niona. Could be true. So asemaje, at some the price of house will reduce if Trump gets into the presidency. Mrasta Barini Trump supporter. What's up, Petro? Labor Day ina come soon, by the way, Labor Day. Sasa. So advice ya F1s. Hi, what advice can you give F1 visa holder? Kama uko F1, which means F1 visa holder. Kama uko hapo already, find, maliza shule, si F1 student, maliza shule. But ukimaliza shule pia tafuta mtu Marekani muoane, alafu uishi poa. So kuna asili Print Solution anasema, "Thank you a lot for the insight." Kiri hapa asemaje, "Tuned in from Kayole." Si unatumia mtumia kakitu bana. Ah, sina kakitu bana, niko broke mbaya. Oh. Niko broke mbaya. Msikiana sijaongea story do. Niko broke mbaya, by the way. For a good reason, for a good reason. Nataka kulipa bills zingine zilikuwa ziko outstanding for a while. Si zangu, ni za mama, ali accumulate debt last year, so nataka before December ifike. Job hiyo pungua December, so sitaki tukuwe na debt December. Nimeona kama ajui money management, so na manage nini zake tu. So coming late to the meeting. Oh, huyu ni Mrasa Bahrain. Are housing prices going down in the near future here in the US? Sam anasema hivyo. I don't know. Musema hivi, kuna maybe niko influence na Myron Golden, ule msee ameandika book kadhaa, book mingi sana. So tu jina yake tu achia hapo hivyo. Alisema hivi, never ever think about like ama tuende kwa the first influence niko nayo ni Dave Ramsey. Alisema if you don't make enough if you think you don't have enough money, sijui ni comma ama semicolon ama full stop, make more money. That's it. If you think you don't have enough money, make more money. Alimaliza tu hivyo, akamalizia tu hivyo. So what does that mean? Kama uko na job moja, tafuta job ya pili. Kama uko single na kuna bills mob, oa dem maybe nurse hivi, ule ana make dough. Unajua nurse hao lipo poa sana. Kama atakubali mkatie. Alafu make more money, make more money. That's the only trick. Usiongee juu ya price kwa sababu hazitawahi shuka ama zitawahi panda. Hata zikishuka ile tu labda ita come back to normal. Inflation rate ni kama approximately, vile wasema kwa official, nasema in quotes, official ni kama 3%. Sawa? That's why ni very important kuinvest kwa something that kama if you're making 7% interest every month minus inflation ni kama ume lose 3%, but still uko mbele juu uko na hiyo 4% extra.
Uko na investment ya kupatia 15% every year ama one year ina uko ahead of inflation, kwa sababu inflation ita happen whether you like it or not. America hiyo run na debt, period. Naona if kama naweza sema tu hivi, kama uelewi ile in simple words, hata in the whole world, by the way, in the whole world you run in debt, kwa sababu ukicompare wakatumia kama gold standards, ilikuwa how much gold you have determines how much money you have. Lakini gold ni limited resource, only a few have access to it. So for the economy ikiendelea ikuwe balance, lazima tukuwe na hiyo system ya debt. Umeona sasa? So if you don't understand the system, you need to master the system, uikalie, kwa sababu if you're not sitting on the system, the system will sit on you. Umeona sasa? Hiyo ndio kitu inakuanga funny hivyo. So make more money. Housing prices is reduced, lakini it's an advantage kununua house regardless. Nimesema hivyo, kama unaweza, hata kama ningejua ningenunua condo. Condo ni kama apartment in the beginning, kwa sababu ingekwenda up, at least your every time unalipa payment ni hivi. Kama kuna 30 year mortgage, for example, 30 year mortgage ina sound kama ni hasara in a way ukiangalia hivi, ni kama, oh man, ni mortgage. Lakini kumbuka uzuri ya mortgage ni ile ina freeze hiyo payment for a long time. So kama si tulibuy house yetu before inflation go wild, ile interest rate iende high, so tulipata a very good interest rate, by the way. Nafaa kuisema, sifai kuisema, but ilikuwa low honestly, ilikuwa compared na sahi tukibuy house sahi, we'll be paying more every month than what we did. So unapata tumelock hiyo price, alafu unapata by the time tukibuy house, hii house ilikuwa ni kaa four bedroom hivi, four bedroom, how many bath, four bath, hata sijui kitu kaa hiyo. Kuna bedroom moja tumiangi ni kama guest room, lakini muona kama ni three bedroom kwa sababu moja iko basement, four bedroom. Alafu ile the amount of money tunalipa every month ni kama tuli freeze in time, we froze it sababu ilikuwa couple of before hii mambo ya inflation ikuja na kila kitu, before COVID, pre COVID. So tuli freeze hiyo amount. So saa hii kwa apartment ama townhome, some people are paying more than we pay for mortgage every month. Umeona sasa kwa nini? Sababu mortgage ume freeze in time, but ni apartment ina keep up na inflation 3% inaendelea kuincrease. Alafu uzuri ya hao ni ile when you pay mortgage every year, kuna ma tax breaks, you can use that to write off ile interest umelipa. Na interest ya hao mostly you cover two-thirds of your mortgage lifetime. So suppose you'll be paying more interest in the beginning than towards the end, kwa sababu sasa alafu kumbuka every time una pay, principal yako ina reduce. So kuna wasee smart wasema hivi, instead of making one mortgage payment, they make two payments a month. That means you're making so much money. I wish I could do that too. Ni vile muona hii hao kama tuta move out, hii si hao na kuishi hapa. One day mtaamka mpate man cave imebadilika. Actually, ile tu self interest yangu, to be honest, nataka more space. Nataka more, iko it looked like it was a lot of space until katakuwa kama camera hapa juu nimeshinda kuarrange kurearrange kitu. Nikiswitch hivi, hii wall iko, kamera ziko hapa mbele, by the way. Wall itakuwa fit sana. Nimetry to think how can I change things up. I just need more space. Ile nikuwe kama a square iko na hii range ya from hapa to hapa, ikuwe square hivi. So ukiona siku moja uamke upate man cave imebadilika, tumehama kwa hao wengine, utaiona hiyo kitchen tena. Ile kitchen we never really use it. So ni hivyo, una freeze in time, alafu over time unapata ile umefreeze hiyo. So as just make more money, make more money. It makes sense. Nitakuwa mazee niko na sijui, usijali, just strive to make more money. Angalia mali huko. So in contrary, kuna kasema kitambo nikasema tu mimi kila naambia kila mtu akam trucking. My audience then ilikuwa wasee watakuja trucking, but time sema hivi, hata kama ni chuo, ukipata degree uko na higher if you don't want to think about mambo ya mbuku, enda shule kama wasa kwa young Gen Z, enda soma degree, alafu uchukue hiyo degree utafute job ya maana that makes good money. STEM, unaona, science, technology, engineering and mathematics. Kuwa lawyer, kuwa daktari 10 years, whatever, shauri yako. So, hata utakuingia military, ingia military kama unaenda kupatia do. Mi sijui kusema sema kama niko nime change my own personal opinion. Kama upata green card ukuja hapa, I don't think unafaa kuingia kwa green card, lakini I mean nimesema kuna levels ya hiyo. Mi tu personal na prefer kuna vitu unaweza do, but nimekumbuka si kila mtu ana thinking the same way, kila mtu think differently. So make more money, period. Unaona, ukiona kama umeanza mahali kama hao yako ni 1000, of course kuna watu uta move kwa a bigger house. Anza kuprepare mapema, na hiyo mindset itakusaidia sana kwa sababu you never lose. When you stay ready, you never lose.
Watu who lose ni wale wanangojea something ifanyike ndio wakuwe ready. By that time you're too late, so utaanza kustruggle twice as hard. Umeona sasa nimekomia kwa swali yenyewe ni how long, sitaki kudwell sana hapo hivyo. So mambo ya hao ni hivyo. F1, hebu hiyo story ya Mike umejump. Story ya Mike gani? Si nimefikia hiyo question kweli? Na naanza na TikTok juu YouTube ni rahisi, ndaweka kwa screen tu straight up. Alafu nasema, what advice would you advise starting a business from loan? Depends what kind of business. It depends what, before kama ujui kile unafanya exactly, kwa sababu underestimate. Siku hizi wife you criticize yo it's life pia na criticize, nasema stop telling people this, unaambia hivi na hivi, you make it look so easy, but it's not that easy. It's true. Ukianza na loan, understand your market. That's almost sema kuja kama unafanya trucking kama hii yetu tunafanya trucking, which is ni kama ni minority, kwa sababu construction kitu iko si straight up the gate. Utapata watu wengi wanza na over the road. Hata mimi ni over the road 2 years, ile masafa kuingia barabarani na sleeper na kila kitu. But hii construction yoga very specific. Ni kama ufanyie msee job, uunderstand vile ina flow, hata uandike notes zako, alafu uanze piga tu, chukua kama a scenario, useme okay, if I make this much, alafu naishi this much, alafu patie tu business plan yeke chini, useme chukua one month we structure yote down, alafu useme sasa if I get a loan, ndaanzia loan wapi? Hapa nda invest hapa, what are the chances of returns? Kuna high chances ya ku lose money ama kuna low chances? Suppose useme utakuanza TikTok shop, for example, TikTok shop, wewe ununue vitu in credit, alafu try kuziuza, alafu maybe you're not really good at selling, alafu uend up umeenda hasara. Unaona? Kuna example mimi naweza patia, lakini sitaki kupatia na kuna vitu naweza patia na mob sana example. Angalia business yako. Hata mimi trucking nimelearn tu by doing. Mwaga tu niko tangu nilearn hiyo story ya Dave Ramsey asema live within your means alafu invest. Ni kama the seven baby steps. Nikianza kitu nilikuwa sijui, nilianza na hiyo the first baby step, second, third, fourth, niko mahali fourth hapo. Sijai pay off hao yangu, sija invest, nimeweza kuinvest for retirement kidogo kidogo. Hii ilikuwa my first contact ya financial literacy, Dave Ramsey. So nikai embrace full time. Alafu the more I do it, the more nika realize kuna more things beyond that. Lakini once umeanza kuifanya hivi, ukistart utapata since you uko na hiyo environment, kama niko very, kama my eyes are wide open, my ears, anything to investment, anything na pay attention because I'm already kwa hiyo nini. Kama tuseme nilikuwa napenda mupenda magari, for example, I like cars, so anything about cars niko excited. Kuna sapenda software, anything about software, kwa sababu you're already in the mindset. So learn business kwanza before uanze. Juu siwezi explain muji wa trucking. Trucking ni kitu utabuy gari, utasuffer the first one month, alafu chape kikuja lazima uitreat polepole. Ni poa ubuy truck yako we drive kwanza. Usiseme una buy truck alafu upatie derena uju, you don't know what you're doing. Unless una buy truck tatu and you have another source of income na keep stable. Kama tuseme mko wawili, wewe na couple, wife na husband, team, alafu wewe uende kwa trucking, alafu wache bado wife anashikilia job yake. Security ile tu, if things go wrong, kuna mahali hautalala njaa, utakuwa na roof over your head, utakuwa na vitu bado bills zinaendelea. Kwa sababu nisema sasa uko single, nisema tu it's this all or nothing kama uko single. But kama una watoi, my kids, man, they need a roof over their head. So sisi sema tu ndafunga macho niseme okay, I'm going to jump in with two legs, close my eyes. Hapana, mwaga very careful na test the waters, naenda hivi. That's why nimebaki trucking for a long time. Hata hiyo ni frustrated, sema I could have done more things, sababu kuna more things of more things that make you money, but hauna hiyo idea. But sema I have the idea, but it's too risky to try right now. Napenda ile familiarity. Wasee wengi waga hivyo, especially kama una watoi. Juu sasa at least nimemanage kuwapeleka wako chuo, naweza afford chuo yao, ile tu life ina work out. So acha nione YouTube, nisikue tukuwe na ubaguzi. Tulimalizia wapi kwa hebu Nixon? Oh, ya mwisho ilikuwa nani? Patricia anasema vipi Albo? Hi team Maisha States. Amewave na ile pink, mkono pink. Watching from Nakuru, Willicent Wanjiru. Kuna nani? Kuna hello Albo, good to see you. Zandre. Wow. Mtu akisema jina the best way possible. Sitaki kuharibu jina ya mtu. Muli Daniel. Ah, Muli ni customer bwana. Muli amekuwa hapa for a long time. So what happened to multi hauliers? I heard it's like they're under receivership. Sija follow up your story poa kabisa, but naweza uliza. Most of my friends walikuwa wanafanya kazi huko walitoka, they moved on. So maybe nataka to get in touch. Nataka to get in touch. Albo, hiyo t-shirt uko on point mtu.
Maze hii t-shirt iko na nilibuy kitambo, nilibuy last year nika lose weight, niko very skinny. Unajua niliingia diet nika lose weight, but sasa nataka gain weight na kidogo ile nikuwe optimum. Nataka kuenda tu optimum by the way. I lost too much weight kwa kaka mgonjwa. So hizi ni shirt iko na buy when I lost so much weight. Iko na feel. Narudi huko bado, but sasa niko tu na focus na vitu zingine bado. Ni once in a while, I carry forever. Thanks lakini thanks. So who is more likely to win this coming election? Peter Mburu. Sijui, it depends na voters. Mi sijui, najua ni voting. Hata siwezi kuambia ati who's, kuna policies za Republicans, kuna sijui kama wana policy, wala kama wana policy. Alafu kuna policies za Democrats. So but in au ita ile tu kuna liberal na conservatives. Mwaga neutral, mwaga libertarian katikati. Kwa sababu definition yangu ni conservatively liberal, liberally conservative. Lakini kwa sababu nikiangalia history ya hizi party zote mbili nashindwa which one should I support. So muona kama na issues. Nasema okay, which one benefits me? Okay, not even me sana, my people more. Unaona? Watu wako na melanin more, even muangalie hivyo. Policies za nani zinakaa kama zita suggest kusaidia watu wa melanin, alafu na vote ya hivyo kwa every level, hata down ballot. Alafu wasio kuvote every 2 years, kuna midterm elections na kuna 4-year election. Midterm ndio watu wa House na Senate. So lazima ukuwe very proactive na hiyo story. So muangalia what benefits melanated people, period. Hata si siri by the way, sidanganyi. So it depends na voters. Siwezi comment kwa hiyo sahi. Naweza labda in another story. Sahi siwezi comment hiyo story sahi juu sijui. I'll vote though. Hapa Minnesota tuko very lucky. So gana ile early voting. So next month I don't have to go to the polling station. Na watu watanitumia hiyo voting niangalie hivi. So sijui nda try kuwa show before nijaze. Nda try. Niko na hii kamera. Sasa kwa YouTube natumia hii kamera ya overhead alafu niwa show exactly vile iko. I never utilize this camera kabisa. Alafu kuna hiyo side pia ni ya moja juzi kitumia. Ni vile Mungu ana peke yangu nasahau. Turudi back to my nilikuwa anyway. So it depends with the voters. Minnesota technically, typically you vote Democrat. It's a blue state kwa watu majority. Alafu watu blue ndio wako majority, lakini wako spread all over the country. So kuna ile aita kama swing states. So kuna kama Wisconsin, Michigan, Ohio. Ohio ni swing state. Pennsylvania ni swing state, Arizona, Georgia ilikuwa swing state. Kuna vitu tunaweza switch from. Technically liberals are more in numbers, but wako spread evenly kwa the whole of the United States. Ukiangalia election tunaona kama Republicans are winning sababu everything is red, but ile majority wanaishi kwa hapa katikati. Minority wala watu liberals auishi kwa East Coast na West Coast na mahali hapa katikati. Hata sijui mbona Minnesota I think ni itwa DFL, Democratic Farmers and Laborers. So hiyo ni very good, DFL. Yani hii party ilikuwa formed Minnesota kufight rights za workers au protect workers rights kama union, wanamake sure wanalipwa vizuri, vitu kama hizo. So Minnesota iko so blue juu ya hiyo labor. Na by then it really works. Na kama mimi hufanya job, mimi ni mse minority na mimi hufanya job kwa hizi ma construction za state. That's why napenda hii state juu inajali watu, nobody's left behind. Lakini technically hii region ya katikati yote ilikuwa Native Americans before. Umeona sasa? So depends who's gonna win. Hiyo ni watu na election. Sababu hiyo mambo kingia mambo ya politics na religion hakunanga mwisho. Kila mtu kuna my emotions attached to it. So itakuwa ni kama very weird kuargue na wasee back and forth. Vice President governor ni governor wa Minnesota, so aitwa Tim Walz. Huyo ni governor wa Minnesota. Maybe atakuwa governor anymore. Alafu ule nini, ule governor next atakuwa maybe yule assistant governor, vice governor ni Native American, ni mwanamke. Alafu Minnesota I think tuko na more women hapa than men, so senator wetu, majority senate ni woman, minority ni woman, so labda governor atakuwa woman pia. Iko tu hivyo. Sasa kama it's a very liberal state kwa ma cities, lakini countryside ni conservative, whatever that means. So sijui na win, depends who's gonna vote. Usiniweke kwa place ya topics, but it's a politics, what to get personal. So Dorcas Getich asema, "Hey Albo, ni Doro kutoka Thika." Karibu bazee Doro, karibu. Na go through wasa TikTok, na go through Lieutenant Governor, yeah. So na jina na correctiwa hapa haraka haraka. Lieutenant Governor.
Na go through my comments za YouTube na balance out. So Joel anauliza, "Hello Albo, Kenworth, Peterbilt, Freightliner or Volvo? Focusing on facts of reliability and cheaper maintenance cost." Okay, hajauliza swali, but what do you mean exactly? Kama okay, acha ni assume kile una mean, Joel. Unauliza which is the best truck between Kenworth, Peterbilt, Freightliner and Volvo. Freightliner, of course. Wacha mchezo. Naona Freightliner ndio Toyota. Ni kuna ile jina inaitwa ubiquitous. Naona Freightliner is ubiquitous, meaning any dealership, part store utapata kila kitu. Volvo ni European. Ni though okay, in terms of could drive gari, drivability, ease to driving, Volvo is the best. Period. By the way, hata mimi favorite truck yangu yonga Volvo, niko na Volvo pia, by the way. Alafu Freightliner ni ile reliability. Nikiongea juu ya Volvo naongea juu ya Mack na Volvo, but Mack ni ilibaiwa na Volvo, so I don't know. But kama unaanza trucking, preferably because of ile maintenance, nunua Freightliner kwanza. Alafu maybe if you need comfort, nunua Volvo. Alafu if you really need to show off, nunua Kenworth na Peterbilt. I don't think you show off na Kenworth sababu hizi mpya mpya ni tu ni kama Volvo anyway. Everything's imekuwa modernized. So, unless una ile classic. But always Freightliner ndio poa kuanza naye. Anza na Freightliner, then maybe Volvo, maybe. Depends on what. Mi nilinunua brand new Volvo juu ni brand new. Kama ni used siwezi nunua kwa sababu sijui ilikuwaje. But Freightliner ni very reliable. Si reliable lakini ni kuifix itakuwa maintenance itakuwa rahisi. Sasa Joel. So Victor asemaje, Chieng, vipi mkuu? It was nice linking up with you. Keenly following. Victor aliongea naye last week. Ataambia story yake. Ni allow niseme Victor, ni allow ama usini allow, atani allow kama niambie. Tulibonga na yeye sometime. So watching live from Kisumu, Joseph Jogeto. Alafu na go through makusudi za YouTube haraka haraka. Hapa so gonna include everybody. Ukishow up na tuta jina yako hivyo. So kuna Robert Maina tuned in. Alafu kuna Collins Omondi asema, "What's your thoughts on autonomous trucks?" I don't think it happened that fast, by the way. I'm so sorry. Ni kitu kama ni explain story ama itakuwa story ingine. Ni kama niligusia last week. Kuna wacha nipatie hypothesis yangu. Elon Musk ndiye ali reinvent hiyo story ya electric vehicle. Si yeye, by the way. Kuna wasi hata jina zao hazijulikani wako associated na Tesla. Ni vile yeye alikuwa, ukianza corporation ukuwa na invention alafu uanze corporation, the best chances for you to be a multimillionaire kwa corporation, naona ile corporation lazima ukuwe na watu ma investors wana fund company yako, kwa sababu maybe uko na very good idea but you don't have the best sales people, you don't have enough money to market it. So kuna wasee wali invent hiyo Tesla, nani alikuwa the high nani, Elon Musk alikuwa na primary inventor, I mean shares kwa hiyo kampuni ya Tesla. So yeye ndiye amepush, alafu akakuwa CEO, but si ali invent kila kitu. So akafungua, akaanza Tesla truck. So ni kama atakuwa innovator, ana make do, kumbuka hivyo, ana make do, si ati ni story anataka ati I invent vitu, ni ile anajiattach kwa vitu zina make do. Same thing na Bill Gates. Bill Gates si ati anaweza sema nini hizo computer nini nini, aliput a team together. And I mean, kianza corporation leo, I don't have money, but if I want to be a billionaire, what will I do? Natafuta ma wase wataka kuinvest, aitwangaje na saa hiyo jina saa hii kwa kichwa inakata kutoka. Utafuta kwa sababu ni corporation, which is ni a different entity that makes profit. Utatafuta ma investors or invest. So whoever who invests more money atakuwa maybe yeye ndio chief shareholder kwa hiyo corporation yako, hata kama wewe ndio founder. It doesn't, that's not because wengi waza kampuni alafu eventually wanaiuza. Kwa nini? They get their money alafu wana invest kwa something else. So even if you're not really into something, anza. Kama if you have a really good idea, anza, alafu you make your corporation, alafu itafuta my investors, I'm sorry, alafu wakama nini wakiinvest hapo hivyo, over time ingie kwa stocks na kila kitu, waanze kuuza mashares. Ukiona ime increase sana, sell your nini, alafu move on uanze ingine, hivyo hivyo. So electric trucks are sometimes watu huanza vitu kama kando za corporation ile kusave on taxes, okay, make profit, kwa sababu ukiangalia vile value shares za Tesla ziko higher than General Motors, which ni GMC. General Motors itaanza kama Chevy, Cadillac, Ford iko higher than everything. Kwa nini? Kwa sababu it's a new thing, so it attracts my investors. But iza kwa shell, iza kwa labda iko very high because of ile idea tu ya electronic ina you make it very high. I think itakuwa kama 800 something na hizi ziko 150 hivi. So imagine hiyo range ya Tesla iko very high, but ukiangalia poa kabisa, It's a really good idea, inapatia watu ile enthusiasm, watu wana make money do na shares, but deep down ile probability, it looks good on paper, lakini actual ita take some time before it implemented, sababu kuna infrastructure, lazima mechanic wajue kudeal na hizo ma electric, sababu kumbuka gari si kurun tu, kuna ile maintenance part pia. Umeona kama say Tesla vile kiuzwa, Tesla hainanga dealership. Ukinunua Tesla wanaideliver, unainunua, sijui kama ushaona msaki make video YouTube, wanakutumianga kwa app, unafungua app alafu una accept, alafu unamalizana nao. Hakunanga ati ile after you're very lucky kupata salesman na kuongea na wewe juu ya Tesla. Utakaa mtu pick gari yako mahali kwa deliver, that's it. So it looks really good on paper, like it'll take time before it implemented. So ukiangalia mambo ya autonomous trucks, hata sijui si issue, we try tu, alafu ukiona imechange. If you're a businessman, you're a businessman. Hata mimi trucking kifungua leo ndaingia kitu kingine bado, unaona ni kitu tumezoea tu. Itakuwa addicted to making money. So sioni kama ita come very time. I could be wrong pia, I hope I'm wrong, but sioni kama, sababu sasa hivi juu watu wamepush electric vehicles, wataperfect zile ma engines, kwa sababu kuna kama engine moja tumia hydrogen, iko more environmental friendly than nini, than electric, sababu electric still it needs gasoline. Kuna so tumia generator ku create electricity, so it doesn't make any sense. Sometimes ni tu hizi game, ile the game that the rich people play, only the rich play the game, kitu kaa hiyo. Sioni kama ita come to in fruition too that quick. It'll take maybe, I wish it would, but sioni kama ni that soon. Maybe China ilete, but infrastructure. So mostly, definitely, sir, share away. I hope it inspires someone else. Okay, Victor ameni allow. Victor amepata scholarship kwenda University of California, Berkeley. No, na tuliongea naye. Kumbuka Victor, tulikuwa naye tunaongea naye last year kwa nini, Man Cave. As we speak, yuko California saa yuko UCLA. Naona UCLA Berkeley. Naona University of California, Berkeley. That's very prestigious, prestigious school, by the way. Alimwambia I'm envying you. I wish ningeenda Berkeley, by the way. Nikuwe kama law degree or something. Kuna university kitu jina Harvard, Yale, unaona? Sijui kama Yale. Mimi hata simu sema historically black colleges ni mtu akwenda huko sana, by the way. Sababu wanafundisha ukweli zingine zile huwezi pata kwa hizo university zingine. So Victor sahi as we speak, jina yake kwa screen, YouTube, ako UCLA, University of California. CLA, University of California, UC Berkeley. Iko whatever. Anajua maliko. Sasa mimi niambia ni share nini yake. Alipata scholarship, ako na 2 year scholarship. Full scholarship. So sasa nataka degree. Fuata Victor, by the way. Fuata Victor, mfuate huko hivyo haraka haraka. Msumbue awambie vile alienda. Ako last week alikuwa ashaingia California already. Sasa so nimeisema basi, amesema inspire somebody else. Scholarship, full scholarship, 2 years, akona degree and a master's degree. Sasa tutakuwa tuna keep in touch na yeye, amesema hapo ndo bring baadaye kuna time. So Gidi asema watching from Thika. So umesikia tena Victor huyu, Victor Ochieng ndio huyu hapa hivi. UC Berkeley. Kama unajua malio iko California. Sasa tuendelee. Gidi asema watching from Thika, alafu acha nirudi TikTok, nimwacha ni hold kidogo Dante. Kama kuna anything hapa nimemiss. Kuna insight ilikuwa wapi? Good evening, coming late. I'm holding the housing prices. What advice can you give to F1 student holder? Fanya kama Victor, F1 student holder. And maliza tu shule alafu pia sijui nisemaje. Tafuta njia ya kukaa hapa hivi. Unajua vile nasema. Labor Day ishapitisha. What's up Patrick Vieira, nishamaliza hiyo pia. Yeah. Hiyo mic mkuu, si utu show connection to buy. Gani hii yangu ya hii? Hii ni buy during COVID. Inaitwaje hii microphone? Ama hii microphone ama ni gani? Inaitwaje? Hii ni kama ni simplify, nimesimplify vitu. Ni USB, inaitwaga Rode NTG microphone connection. Okay, sijui. Ni very too easy, na try to simplify. Inaitwaje? NTG USB. Hata imepotea sana juu niko nimepeleka interface hivi ile nini iko napenda hiyo. Niko na microphone kama hizi tatu, by the way. Mbili ni zile za au itaje za music, zile za music exactly kama hii NTG, but ni different version. Hii iko na USB cable to directly kwa computer, alafu inakuwa it makes the workflow easier. That's why natumia hii microphone. Alafu na plug in nini headphones directly kwa microphone, so ina make things very easy. I don't have to think about, sababu huku mbele yangu kuna kamera kadhaa. TikTok huwezi jua, unaona tu hii kuna actually nime plug in TikTok, ndio hii nime plug in, ndio hii cable.
Hizi ni ma wireless, Boss wireless, lakini ni very comfortable. So I can wear them for whatever 2 hours, ni feel comfortable. Alafu nilibuy ile cord yake, nimeplug in kwa microphone directly, ndio hii hapa hivi. Lakini before nikatumianga hii hapa hivi, Shure microphone hii. Ni ile small imekatika tu kama ile expensive, but inakaa hivi. So ni XLR pia hii ni XL, iko na XLR hapa nyuma, XLR, alafu iko na USB hapa kando hapa, si type C, ni ile USB, alafu kuna headphone. You can use this directly pia. Kwa stand hivi, uplug in hii hapa hivi, angalia ikidemonstrate hapa, naona inaingia hivyo hapo, inaingia hapa ndani. So back to kwa hapa kwetu. So hii ni Shure, niko na kama tatu hizi ni the podcast that never happened. So niko na tatu kama hizo, but sijaipata guests anyway, lakini itwa hivyo NTG. Ndapatiana siku moja, I'll give it away, but si sahi, I'm using it sahi. Hiyo simplify job yangu juu nimepewa tu kama 2 hours. Nimeambia wife aende kudo shopping immediately, achana mimi asikuja kushow up kwa live, tumalize hii story haraka haraka. I'll get more time in December. It's very busy in December. No, January, February, December, January, February is very busy most of the time juu ya weather. Sasa so ni hivyo NTG USB. Sijui ni how much, ni by kitambo sana, 4 years ago kitu kaa hiyo. So ndio microphone ndio hiyo basi. Aitwaje? Peter Peace. But kuna so many options. USB directly kwa computer, alafu inaingiana tu. Haina vitu more, but lazima uplug in sijui ma connection ngapi. Nilisimplify vitu by the way. Before nilikuwa natumianga vitu extra. So gani hiyo microphone ndio hiyo. Would you advise to start a business? You look like him. Huyo ni Viera, F1 visa holder. What can you advise? Just go to school and oa raia wa Marekani kama uko shule. Usiogope sema ati I'm too young. Hiyo ndio itakuwa lifeline. Ask them on the comment section. I'm not lying. Wapi kabisa? Darkly asema nini? You look like him though. Oh, Viera. Yeah, but maybe I do. See, I don't see myself. My eyes are actually on my face. So whatever I see, I've never actually seen myself since I was born. Naona reflection of myself. Niko na screen hapa mbele yangu naziona. Maybe I do. Maybe I do look like him. Maybe kuna distant cousins. So kuna asemaje Nyash, asemaje Ngash Sanchez asema financiers. Financiers, okay, hiyo ni kama, yeah, my investors wale wana contribute kwa company yako who becomes co-owners. Yep, that's true. Wanakuwa co-owners. Alafu au lose anything sababu they give you funds. Kuna jina mtu au tumia au tu hii inaitwangaje jina? Nataka mind the thing, nataka translate nikataka kuingiana. So what of Volvo? Volvo ni poa sana kudrive, very easy to drive kwa hii TikTok. Print Solutions. Bro ni aje? Huyu ni Koki Mayolo. Ako na flag ya States na Kenya. Yuko hapa bana, huyu ako hapa hivi. Hydrogen iko Japan. Ya kuna hiyo hydrogen. Pia hapa iko, lakini ni ile unajua watu waangalie kama economics. Most of the investors sasa wameinvest na oil business. Oil business ilianza na umse toka nani? Umse alianza na oil business. Jina yake ni nani? John D. Rockefeller ama ni nani? Ama ni John D. Rockefeller. Alikuwa na ile business ya kupurify crude oil into kerosene na vitu kaa hizo. John D. Rockefeller. That's what made him very rich, by the way. So kuna so much investment into that sababu John D. Rockefeller's portfolio is richer than maybe mostly hivyo United States of America. So maybe, I don't know how, but over time ime multiply over time sababu iko sijui the fourth generation sasa ama fifth generation ni familia yake. So oil ile ku change oil from crude to hiyo nimekuwa biggest business. Hiyo ndio ina drive economy sahii. So kiambia wase, oh, by the way, we can make money making hydrogen vehicles. Wanasema, what about the oil industry? Utaua business yao overnight. So they will never allow that to happen. Watatry to protect assets zao, wazishift pole pole, wazishift. Unaona? Yeah, Standard Oil. Kuna wase wanajua hizi vitu kama sababu ni John alikuwa na Standard Oil ni kwa kampuni yake. So kuna aidha kutaka I lose money from whatever oil straight to high, kwa sababu kumbuka hivi in air, kama watu wajuangi hivyo, watu fikiri una assume, kama niko na assume tu, by the way, nimefundisha juzi juzi. Ukibreathe in, what do you breathe in? Nasa, oh, na breathe in oxygen, alafu na breathe out carbon dioxide. What do you breathe in? The largest amount kwa air ni nitrogen, sawa?
So when you're breathing in, you're also breathing in nitrogen. Alafu una separate oxygen. Alafu uki breathe out, unaona, watu sawa hiyo story. So ukisema you create an engine ina run na nitrogen, nitrogen inaokaa iko everywhere. Yani kwa ile compound, ile percentage ya nitrogen kwa air particles iko more than oxygen. So ukiwa na gari inatumia nitrogen, alafu ipate away ina suck hiyo air, alafu ina run engine, that could be the cheapest fuel. But people want something that makes them money. Kuna shares iko involved, kuna ma government, kuna ma vitu. So they'll try and make sure I lose investment yao, which ina make sense. Kama niko na ma shares za Standard Oil, sita kati leo ni lose zote alafu zikuwe zero, alafu niingie kwa hydrogen, whatever. So that's what I protect hizi vitu. People know electricity is better than fuel. Sawa, kwa mambo ya green planet, but kuna watu wako tied down na hiyo investment. They don't want to lose that yet, so they'll protect their interest. Unaona? Nasema hydrogen iko Japan. Trucks. Hata hapo kuna trucks zinatumia hydrogen. Hata kuna hizi ma metro buses zinatumia hydrogen. Sijui engine itongaje hiyo. So Albo, what are the names of the business books you read? Hey, JB, kuna mingi, hata sijui, at least, hata sijui ni ngapi nikwambia. Nime accumulate so many books. Hata this year kwanza nimebuy so many books sijasoma. Muzipanga kama 10 alafu na buy at once. Alafu naziweka mahali nasema one day I'll read these books. I believe in reading page by page. Ni ile tu kuwa na hiyo nini. You don't need to read all the books. Get your concept. Kama understand how money works. Kuwa ile financial literacy. I'm pretty sure ukishaanza kututa hiyo, kama usisikize, hata ukisikiza tu kama mse kama Dave Ramsey akiongea, maybe yake ni middle class, low, kila kitu, but itakupatia ile guideline how to manage your finances, financial literacy, how money works basically. Umeona hivyo sasa? Watu wengi wajuangi by the way. I'll struggle, but ni poa kustruggle kutojua, alafu na learn every day. Kama learn every day by the way. So TikTok ina kulipa huko. Si I'm supposed to be selling stuff, mulipo kama cents, kitu kaa hiyo, sijui ni 7, hata siangaliangi amount, I don't really care. TikTok. By the way, Ngash, ama nani, Edward Mogesa, ainilipi, ni I just do it kama public service. Naona ile nafanya YouTube, same thing. I'm already a businessman, so muangalia ile tu, I have other ways to make me money. Hii tu ni ile ku reach out kwa things that I know. Na believe hivyo, acha niseme to be honest. Nikilearn something new, mu prefer kushare na watu, alafu ndio ni kama tuna discuss. Kwa sababu every time nikilearn something new nikidiscuss, ni kama you guys mna check out, mna verify kama ina make sense. Kama ina make sense kwenyu, that means nime explain vizuri mpaka ime make sense kwenyu. Which means kama nime explain vizuri, pia mimi ime make sense kwa kichwa yangu. Unaona? Kuna vitu hata sijaigusa mpaka saa hii, sijasoma bado, sema, oh, I don't want to touch this right now kwa sababu si understand. Kama vitu kama kuanza kampuni, ile corporation, I'm learning that right now. Sina time ya kulipa consultant, but if I have to, I will when I get time. Takulearn how everything works out. So una learn tu polepole as you go. Kuwa tu na hiyo attitude. Learn kuwa na financial literacy, how money works. Sababu ukiunderstand hivyo, ita decode vitu mingi sana unajua. Sababu watu wengi, kuna system in place. Understand the system, alafu ndio ujue how do I over, kama ni kuwe above the system. Inflation happen every year, ni kama 3%. So kuwa na job, you don't get a raise, una lose. Sababu unapata, if you're paying, kama mkate ilikuwa $100 last year, nasema tu example, alafu this year itakuwa 103. So kama mshahara wako ukienda mahali, utakuwa una strain financially. Kwa nini? You didn't do anything to grow your income in the new year. Ukingojea 2 years, itakuwa 100 and maybe 103 tena 3%. Haitakuwa 160, itakuwa maybe 7, sababu itakuwa 103, 3% ya 103. Umeona sasa, itakuwa 3 point something. So ita increase. So you're supposed to be investing your income kwa place na kupatia interest at least ya minimum 7%. Ndio hata ukilose na inflation 3%, you still have 4%. So huwezi complain, oh, tunakufa hapa hivi na njaa. You understand the system. Alafu funny enough ni ile wale wasee kwa dosi ama malobbyist au make sure you don't have this information. Wana make sure. Kwa nini? By all means. That's why napatiana free services hapa hivi. Kwa sababu unajua if you know this information, hata kuwa na mtu wa kumanage. So, sijui nisemeaje, nataka kutumia lugha ile, unajua tuko social media, kuna vitu hizi ongea. Yaani lazima upate mtu ako chini ndio mkanyage ndio afanyie job. Kitu kaa hiyo sasa.
So ukiunderstand kama unakuwa above hiyo realm ya kukuwa control. Na make sense sasa? So ni words ndio words ziko, lakini kuna hizi ma social media rules, hizi ma huwezi ongea vitu zingine kwa hizi manini. Mbona sasa? So, mbona unasema ukweli? Limu anasema hivyo. Okay, sasa ni kitu kaa hiyo, sijui nisemeaje. So ukiunderstand financial literacy, ujue this is how money works. Hauta complain juu ya president, hauta complain juu ya sijui MP ama nini, kwa sababu hata hao wameiunderstand, kwa sababu mtu ako kama mtu ana run government, it's true, they are the ones who are in charge. Lakini angalia example, so which is the best example I give? Seme okay, si best yangu na nini, acha nitafute kama si, acha tumie ka scenario living try to explain, maybe it makes sense. Suppose unataka kuingia trucking, sawa? Unataka kuingia trucking, umekuja hapo, umekaa, uko na mioto, umekaa hapa 6 months, sema "Ah, lazima nipate hiyo license." Kama Paul, best yangu Paul amekaa hapa one year, kuna license, alafu akona license already. By the way, Paul alitoka Dubai last year, amekuja hapa one year, akona license already. But anamwambia nunua truck, sema ah, naogopa bado. Akamwambia sasa wewe hujaogopa, uko very serious, when do you buy truck? In the beginning ukibuy truck unaweza pewa maybe outrageous interest. Kwa nini? Hauna credit history. Maybe interest ya business ni 10%, wakupatie 30% kama ile ya Kenya, ile taxes za Kenya hizo 30%, nisikie hivyo. Ukiomba loan, it's like the bank is trying to, yani inakuwa na wewe ni high risk kabisa, so lazima overcome sijui nini ndio ubeat hiyo 30% interest, sawa? So buy truck upewe 30% interest, mbaya sana. So every time you make money, suppose okay, maybe to payment your truck, see all your money in general, but whatever you're paying for the truck, you're only paying 70% and 30% is going to the bank every month. Mbona sasa? So meaning inakuua already, like you have no choice, but still you needed the truck. Kwa nini? Truck itakupatia, itaongeza income in some sense, kind of makes sense kwako. So what do you do? Utavumilia for 1 or 2 years mpaka we pay off. Once you may pay off, so uko hauna deni anymore, then now you can start investing in your money. Meaning there's a sacrifice. Ina take sacrifice kuingia kwa hii system kuunderstand. Kama sahii mama, my wife, ako in debt. Kwa nini? Ajui financial literacy. Ye assume nikiongea ni kama ni contagious, because I know it, she's supposed to know it too. Kuangalia akaunti yake kumza, oh my goodness, hatuwezi enda mbele katuko hivi. Kaambia sasa, what I'll do this year, nda manage, nda run business yako na yangu at the same time, alafu to make sure tumelipa hiyo deni ifike mahali ile mpaka kuna ile enough money ya kuinvest, si tu ile ya kuspend. Sababu napata alitumia kadi moja sijui ni ya 19,000, amei max to 18,000, meaning analipa more interest than hata principal. Nikaambia sasa tutafunga macho hivi tulipe 5000 ibaki 15, tufunge macho tena tulipe 5000 ibaki 10, mpaka ifike at least 5 ndio kuachia. So inamuwasha sasa, anaumia. Lazima uumie ukisha, kwa sababu it's one thing or another. Kama wewe mwenyewe haukui smart, the business will swallow, itakukula live, itakugrab, ikuswallow to death kabisa. Unaona sasa? So mu understand a little bit of that. So that's why sikuwagi niko na ile confidence juu everything I invest in, hata kama niko broke sahi, I feel very broke, kuna vitu zinaendelea kugrow while I'm sleeping. Unaona, si lazima nikuwe actively involved na hiyo story. So nasema being rich is very easy, ile tu understand system, alafu we master understand. So ndio hivyo, juu ya limitation ya lugha lazima niongee hizi vitu kama coded language ndio watu understand. So kama kwa Kenya uone maisha ikuingii poa kabisa, ukuenda chuo fiti, kwa sababu chuo inasaidia pia by the way, but still kuna wasa kuna degree mna compete na wase wengi sana. Usichukue career ile kila mtu anafanya, chukua career ile iko off the road less traveled, reduce competition yako. Kama kuna kitu generic, then that means itabidi utoke Kenya. Si ati because ati wewe si mzalendo. Sometimes lazima ujitoe ndio uende mahali iko less competition, ndio ubuild hiyo kitu yako. Seme msaka ameenda kama University of Nairobi, wewe umeenda University of Nairobi, mmegraduate nyinyi wote, labda anajua na mtu ashapata job, wewe bado una tarmac. Alafu seme ndaishia mahali maybe Australia, uende Australia uchape chape job huko hivyo, the same thing, sababu they need people there. Sijui kama mna understand kitu by the way. Acha niwaambie, tutafute coded language. Wangoso wapendangi job za chuo. Sijui kama mna understand. Naambia tu kweli, maybe iko everywhere. Mtaka Australia niambie, ama UK. Wangoso wapendangi job za chuo. Au si ati wako na akili vile tunafikiria. Si wengi sana wako na akili, very few. Kwa ukiangalia hiyo kwa wangoso wote hivi ni ile very few. Wacha tupate tu approximately 10% ndio waga na akili, 90% hao wana run na ile jina gani tumia, privilege, ile system zao zina favor, sawa? So kama ukienda UK hivi, some example, huku UK, ule msee wetu huku UK Timo, ukimuuliza Timo poa, sijui kama you pay attention, Unapata job za maana zote za chuo chuo involve ni wasee ma immigrant ndio do job zile za kama sijui niseme hata si farming, construction, zile vitu hazina akili, taki akili, ndio wangoso wanafanya, but wanalipwa poa kufanya job za ujinga zina akili. Kwa nini? Because ni system yao, sawa? So kama uko na degree Kenya, uende place ile watu wapendanga kusoma, utakuwa top. Alafu sasa ukirudi Kenya sasa uko na resume, umeona? If kama utarudi kuna resume, sababu believe one time Kenya itakuwa poa sana. Si sahi, naweza sema kama usingojee 10 years na uko sijui 30 years old sahi, jichuje, rudi hapo kama uko 40, alafu kama run for office uchange vitu, umeona? Anasema ni hapa hivi, amesema especially public works wako wengi. Exactly, sina hivyo kama sisi watu construction au tupiga kelele, "Oh, you stupid," or whatever whatever, lakini tunajua huyu msee hajasoma, so unamuelewa tu juu unajua anashindwa ni aje una drive truck na una run business. How? Hii akili yako ni gani? Si wanafaa kuwa wako superior kukuliko? How come unajua hizi vitu? Au poa job za ujinga alafu wanalipwa poa. Kwa nini? That's how economy yao ina run. Lazima wakanyagie watu chini ndio. So huko ukaa muingie chuo, yani kama tuseme uko America, be proud of being an American. Just nikisema ati mimi America ni mbaya, kuna sasa America ni mbaya, sikudanganyi. Maybe ilikuwa msee alichukua words zangu aka Photoshop. Hii place kuna opportunity kwa hiyo akili hii tu ndogo ya kwenda chuo hata high school, kwa sababu waso construction hata hajaenda high school. Msana ana repair truck yangu hata akumaliza form 4, alikuwa sijui 14 year old, akaingia kwa shop ile akaanza kufanya kazi ile kama apprenticeship, ana learn kazi ya mkono akilearn. So because there's only so much you can learn about engine, nafungua bolt hapa, bolt hapa, if you do it 10 times unaimaster. Ufai kwenda chuo katika hiyo. That's why hizi ma vocational school hizo take 2 years certification tu, who cares? No. Kazi ya mkono. So kazi zao za mkono zilipopoa. Kama sasa unapata msee wa ofisi compare na plumber, plumber atalipwa more money than msee wa ofisi. Kwa nini? Juu ni kitu watu wana need, sawa? But in terms of atumia ile job ya ofisi ni poa juu probably you live longer, sijui, kwa sababu hautumii mkono yako sana, unakaa tu ni masimu simu, unatumia akili yako more. That's what I'm trying to say, kama naweza tumia coded language. So kama umesoma kidogo tu ukuja hapa hivi uko highly competitive. Hizo ndio wasemaga kwa mambo ya siasa ati watu wa Afrika au chukua job zao. Si hatuchukui job zao. Kuachia hizo job watafanya. Si ati lazima wakuwe na mtu chini yao ukanyagie ndio au waendelee mbele. Si siri by the way, mi najua kuna hawa wasee kila siku wako wananitusi siku ya kwanza, siku hizi wananiheshimu. Sasa shindo huyu msee ni aje bana, amekuwa hapa hivi. Wewe wacha. Kuna msee fulani aliona last week mpaka alisimama, I think alikuwa anaduia kampuni fulani before, alikuwa kama mdosi hivi, akaniona, akaniblock, akasimama, akasema, "I had to say hi to you. How have you been? It's been like 12 years sijai kuona." Sasa oh wait, huyu ni msee ule mdosi wetu bado ni dere. Alikuwa supervisor, sasa ni dere. Which maisha yake meaning alipata mali akakwama, akashindwa kuendelea, akarudi back kwa dere tena. Alikuwa ka supervisor, imagine. So aonanga hiyo akili. So unapata kuna akili ni 10%. So ukijitoa Kenya msee, utakuwa mbele mbaya sana. No. Ni ile tu uchumi yetu tuko unfair kidogo juu ya ukoloni. Sasa system yao hiyo work hivyo. Siwezi ongezi vitu tu ile whatever. Lazima nilifute kidogo. Tuangalie swali hapa hivi. So I know bunch of them pia maintenance wako kibao. Mona Ngasha amesema hivyo, ni ukweli kabisa, especially public works wako wengi sana. Hawafanyi kazi yoyote bado wanalipwa poa. Kwa nini? Hivyo ndio nchi yao iko. So wataka mtu mwingine afanye kazi alafu wafanye. That's why unachikia so kama sahii hapa kwetu hapa kwa hii mambo ya urais, ukiangalia huyu rais mmoja huyu wa Republican hajasoma sana, ni tajiri tu, alizaliwa na babake aliiba pesa, alifanya babake alikuwa anafanya kazi hizo ma contracts za city, ili make very rich unfair kila kitu, wakapata job, wakabuy ma property, they know the inside. Unaona TikTok imekuwa inactive kidogo, but anyway, labda tutakata TikTok. Verify complete. Sasa ndio hivyo sasa, sitakuwa hivyo sasa. So kama umesoma kidogo tu, hata kama ni 2 years plumbing, akia nani, alafu uanze business yako, alafu uchukue market, alafu usikuwa na kiburi sana, maintain tu, utakuwa sawa. Usishow unawa threaten juu wanajua ukweli, wanajua hawa watu ni watu weusi, ni hata tuna story mob bana. Sisi ndio original, sisi ndio watu original, wale wengine ni kama Hiyo story ni mob, naza story ingine ni kama mambo ya religion. Sasa turudi comments za Dante. Dante amesemaje? "By the way, TikTok yako umeset region as USA ama Kenya for the Kenyan audience, ama how do you do tailor-made content only targeting Kenyans?" Muweka zile matags, tags tu, naeka tags by the way. How do YouTube, make sure uweke tags. Kuna times ilikuwa very relevant kama 3 2 2 3 years ago, matags zikakuwa irrelevant for one year, but slowly ziko relevant. So kama wewe ni Guru Visuals, for example, Guru Visuals ni mwana jina yake hapo hivyo. Namjua. So, next comment. So ukipost video yako ya Kenya, weka hashtag ama tags. Tags za YouTube ni zile ma keywords, key frame words. Kama najua naongea Kiswahili, msa kama angalia, kama kwa TikTok angalia msa anaongea nini, simu understand, ata move on, ata slide, ata move on. Hata kuna watu watanielewa, ata move on bado. I don't take any offense, sababu only kuna watu specific watachukua hizi vitu wa learn nazo. There's only so much I can reach. Siwezi reach kila mtu, na reach wasi wengine, kuna wale sita reach. You guys should start another channel mreach hawa wasi wengine, kwa sababu kila mtu ana relate na Vieira. Vieira, mimi ni Vieira. Itokaje? Hiyo Peter Vieira. Vieira, mimi ni bro wa Vieira mdogo. Sita reach kila mtu, but whoever na feel kama naongea na yeye ataishika. Umeona sasa? Hata sifanyi juu ya subscriber by the way. I wish kama ningekuwa subscriber ningekuwa nafanya video. I know how to do videos by the way. Naweza fanya video ikuwe na effect ya kila kitu, but umeona, I don't have time. Wacha tu ni invest na nichungie watoi. Sasa so ameongeza hapa, so hivyo tumia tags. Tags zangu ni gani? Kama mtumia gani? Shida example. Kama hapa Man Cave mtumia tags gani hapa hivi kwa YouTube? Acha nione ile nafanya ikuwe localized. Ziko tu hapa naziona haraka haraka. Show. Mtumia hivi, mtumia Maisha States, alafu na channel moja tu Al Haul Incorporated, alafu kuna Kenyan Vlogger, Swahili Channel, United States, kuna huku US, huku States, mweka 4K video, alafu na kuna Kenyan Vlogger mara ya pili, alafu kuna Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda, Kenyan living in America, diaspora, alafu kuna huku Germany, Australia, Canada, Qatar, Iam Marwa, kwa sababu Iam Marwa ni mtu pia ako nini, yodu vitu za diaspora lakini yuko Kenya. Alafu nimeweka hapa kwa sababu ni YouTuber famous. Inspire, motivate, educate, transform, start reading books, reading culture, each one teach one, Man Cave Live, vitu kaa hizo, yani something keyword phrases za vitu muongea. Financial independence, unaona kama hiyo read books, nimeweka Kenyan vlogger twice, acha nitoe moja hapa hivi. Ni hiyo tu, ile tu tags fulani. Alafu maybe kama if your content is similar to mine, for example, kama wewe do vitu mudu, tumia Maisha States, kwa sababu mtu akiweka Maisha States hapo hivyo juu ile video zangu nimemake more video zangu na hashtag ni Maisha States, ita create hiyo hashtag, itakuwa relevant. Sawa, the more you do it, the more inakuwa relevant. So if somebody's talking about something closer to my channel, unapata kama sana watch video yangu, watawatch video yako next, itakuwa kwa inline. So tumia hizo matags, ma keyword phrase kwa channel yako. Usipost video alafu haina matags. Come on, kidding me? Hii ni search engine YouTube, hata nini TikTok ina move towards that direction. So tumia matags. Kama usema mujita kama Kenyan vlogger, African vlogger. Mostly si reach African, sababu na reach Swahili speaking. Swahili speaking ni Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda, maybe a little bit of Congo, kwa sababu best yangu Mkongo hiyo juu Kiswahili. Maybe 90% Kiswahili. So ni Swahili speaking countries. Kwa nini? Hii information naongea ni kitu naona kama ni sensitive. Nilisema hata nianza audience ya nyumbani. Nikiambia watu wa audience ya nyumbani hizi masiri wanajua. Hata sijui nizaisemaje by the way. I'm not very good at ile Swahili sanifu. I wish ningekuwa mtu wa coast, akia nani, ningekuwa nazi lay down tu hivi. Lakini mi Swahili ni average student Swahili. So hizo ni matags kwa video. Make sure una matags kwa video ile audience watakureach. So nikiongea sema kama hiyo Swahili Nation, kitu kama hiyo. It's not even a thing. Ile tusema tu Swahili Nation, hashtag Swahili Nation, hashtag Maisha States, kitu kama hiyo. Ina link wase juu pia TikTok ina become, inakuwa nini, inakuwa kama search engine based. Everybody's trying to make money. So hizi manini si free. Free inamaanisha ni free market, but they're trying to make money. So sawa, Dante. So if you're doing videos, tumia tags. Angalia if you make, kama una making similar content to Kenyan online media, nani ule msee aitwa nani? Kenyan online media ama Mungai Eve, kama kuna content kama Mungai Eve, tumia Mungai Eve. Kwa nini? Watu wakiwatch video yake hivi, the next video in line itakuwa yako.
Kama watch kama Iko Nini Podcast, ni vile podcast yangu si kama yao specific, au ongea vitu za issues well rounded. So nikiona kama video yangu iko similarity na Iko Nini Podcast, ndaweka kwa jina yao tag pia, ndio when somebody is watching their channel, next video itakuwa yangu kwa hiyo list. Umeona sasa? Tumia tags. Tags ni muhimu sana, by the way. Zilikuwa big deal, zika reduce. I've been there, but tumia bado, usisahau hivyo, kwa sababu utashangaa, mbona video yangu haifikie watu? Umeangalia tags kweli? Umeweka tags gani kwa YouTube ama kwa hashtags? If they want 50, weka 50, it doesn't matter. Itasaidia I streamline exactly who you're reaching, kwa sababu kuna vitu mgundua TikTok ni is easy, algorithm ni different. You can go viral easily, lakini people will never check out your page. Inakuwa ni kama one off, one hit wonder. Jaribu kuweka hiyo tags, similar tags kwa all your videos, ndio when somebody searching for this, anaweza angalia this, sababu siku hizi TikTok ina allow 10 minutes, I think, depending on your subscriber count. Nilitry kuweka ma long videos, ikaona zi make sense. Vile mu try kuwatch TikTok, naona how do people do their videos. Mostly hizi vertical zinaenda viral, hizi straight hivi wase bado hajafika hiyo nini level. Maybe ni kitu ilikuwa maybe ya YouTube. Muona sasa? Sawa, next. Umesikia Guru Visuals, kama unirich wase, tumia tags every video, don't forget. Nikisahau kuweka tags, video yangu iko na very low views. Nikiweka tags inakuwa high. Sometimes huwa ni brand new, something brand new I've never done before. Kama ile ya nini, kama tuseme nilikuwa nikiona kama ile ma car videos, natumia tags za US juu hiyo ni audience itakuwa different ya cars. Ndaka Kenyan vlogger ile, lakini kuna ile specific audience na try kutarget ya magari, wala upenda magari, vitu kaa hizo. So ni vile tu moga full time trucker. I wish ningekuwa na more time, ama ningekuwa billionaire already, ningekuwa na do video kila siku. Anyway, hata sijui nitakuwa na actaje nikuwa billionaire, itakuwa weird. Sasa so ndio hivyo Dante. So tumia tags, tumia tu tags. So Gidi asema price ya Starlink huku ni ngapi? Hata sijui, mutumia tu ile ya kawaida, mutumia situmia naitwa Xfinity, Comcast something. Hata sijui, tumiangi huku hivi. Which ISP are you using? Internet service provider. Kwa nyumba na kwa truck. Huku Green Company wameanza kuogopa compare. Mutumia, niko na simu yangu itonga T-Mobile. T-Mobile ni kampuni ya Germany, I think. Inaitwa Telecom something, hiyo jina Kigerman. Hapa itonga T-Mobile. So my phone iko first kwa T-Mobile. So niko na T-Mobile personal phone. Hii ni personal T-Mobile. Alafu business ni T-Mobile. Hii ni business. So business ni hii na hii phone iko hapa na ingine wife ako nayo. Hiyo ni sura nayo business full time. Ile tume divide personal and business. So kama Maisha States, juu hii simu ni extra, hii ndio simu ya Maisha States. So mtumia T-Mobile kwa niko kwa truck. Hiyo ni iko tu all over, iko na 5G nikienda everywhere. As long as kuna hiyo signal. Kwa nyumba tunatumia Infinity ama ni Xfinity, Infinity, part of Compact something, Comcast. Hiyo ndio internet service provider. Sijui ingine, labda kuna ingine. Kuna CenturyLink nilijaribu ikuwa poa sana, nikaachana naye. Sasa so hapa ni YouTube. Adriano 254, hello Albo, nauliza, can you apply for trucking jobs in US with visa sponsorship ukiwa na class B light vehicle in Kenya? And if you can, will you sponsor your truck? Will they sponsor your trucking studies? Trucking si kama shule, yani shule ni ile kama ni kama driving school, driving school basically. Huwezi sema ati uta apply kwenda driving school. The only way ni kama kuja military, kuja military kama US Army. Juu army wako na hizo equipment. Maybe while you're in the army wanakufundisha kudrive one of those equipment. Just when they are moving the battalion ama whatever itongaje, wakimove, you're one of the drivers. Or of course wako na zile ma semi trucks zile zinavuta trailer. So you'll get a license while in the army. Ukimaliza kuserve 6 years yako, uko na honorable discharge, utakam na license already. Sababu kumbuka, army ni army, uko ndani, but ukitoka unakuwa civilian tena, sawa? So at least whatever it takes, ukiingia army, ingia shule, get the free hiyo itongaje, hizo shule zao za nini, benefits za shule, pata license, jiprepare kama uko huko. Ndio once umejichuja, uko na everything kwa civilian. Lakini kusponsor trucking maybe company kama musema itakuwa maybe idea yangu nikisha kuona kama 20 trucks niseme I need Kenyan drivers. Niseme hivyo, alafu ni sponsor watu wa ashu wakuja hapa hivi waanze job, niwapatie accommodation, ma labor laws, Alafu niwaambie waingie kichakani, alafu nichukue wengine 10 tena. Najiuza kisema hivyo, but you get the point anyway. Nasema tu ile ni sponsor watu 10 10 10 every year wakikuja kuja hapa hivi. Maybe nitumie hiyo advantage kama nitakuwa na hiyo level ya kudo hivyo, I can do that, sababu najua itainua wasee sana. Ukimake hii do inasaidianga vitu mob sana, unainua familia yako, watu wanaanza kwenda shule, unaona vitu kaa hizo. Yani ukipata do hapa hivi unainua familia mzima. Kama kuzo wangu alisomesha watu wao wote, all the kids wako na degree juu ya yeye, by the way. Na alikuwa anakula anakaa hapa hivyo kama ako broke, lakini amesomesha the whole family, yeye mmoja tu, by the way. So inasaidia wase wengi sana, that's why. Lakini kuingia kama trucking jobs directly sijaona, ni kama tu kupata license, si big deal ati ni kama job. Juu mimi maybe wase wana truck nafikiri mu wana drive tu truck. Hapana, ni kuna business behind truck. Hiyo truck ni yangu, ni yangu pia, by the way. Mwaga na do profit and loss, income, expenses, hiyo yote hiyo ni business, full business. Umeona? Si ati ni kama I own my own job basically. You see the best investment if I niko, people work for me for money, but sasa I own my own job. So ndio hivyo. So ukiget job ni kama kupata license. That's not si ati ni college, you're just getting a license. Class B utakuwa naye ni ile you already have the experience. Actually hiyo class B light vehicle utadrive dump truck yangu pia itakuwa class B, but lazima ukuwe na license ya America kwanza. I'll hire you tomorrow, by the way. Maybe kama kuna dereva moja ataishia mapema this year, maybe September hivi, mid September. Tutafuta dereva haraka haraka, malize season, ama ni drive hiyo gari mimi mwenyewe, who cares, tutaona tu sasa. So any swali TikTok? Kuna, oh, amesema Comcast, yeah. UP ni ya Germany. T-Mobile, T-Mobile. Sanchez, T-Mobile ni itoka telecom. Sasa kuja hapa US wanaita T-Mobile. Hiyo company, mother company ni ile ya German telecom something, sijui. Iko nini? Walikama wakanunua, ni sijui kama walilink na AT&T ama something else. Ni big company. Nimekuwa tu nao tangu nikuje. The reason why niko na T-Mobile is because wakatumia SIM card. So nikimaliza simu yangu naweza tuma Kenya nitumie bado. Ilikuwa Germany SIM card. But siku hizi iPhone haina SIM card. So iko na ile, I don't know, wamechange vitu kidogo. Watu wengi kwa T-Mobile juu ya hiyo. Wakienda Kenya wanatoa SIM card ya T-Mobile, wanaweka SIM card ya Kenya, wanaendelea na kutumia simu kama iko unlocked, that is. So ama aende Swift. Enda Swift bana, enda Swift. Mimi nilianzia Swift. Mi siwezi ingia mbaya juu ya Swift, ilifundisha kila kitu I know. Nikuwa gari ikiharibika napiga 1-800 number. Next thing naona msame kama kunisaidia hapo hivyo flat tire. Siku hizi gari ikiharibika ni mimi mwenyewe. Hakuna hiyo story luxury. But wakanilipa peanuts, but nilipata hiyo experience. I paid my dues. Sikuwa na liability mingi, nilikuwa single, sikuwa na mtoi, nianzia huko. So Limu amesema umesema ukweli hapo, wamepewa kakitu ya early December. Ni kitu kaa hiyo sasa. So na Schneider pia ni poa. Hizi makampuni kama ukipata license na hauna choice kabisa, anzia huko. But kama unaishi hapa Minnesota na mimi, nunua truck, ndakusaidia the first 3 months. Ukisha make do, hata usinipigie simu tena, utakuwa sawa. Sasa hii switch huku pia ukwe mtu wako pia. So vipi, between military na trucking, which one would you advise one to go for? I'm 3 months in. Kama Casco JB, kama uko, if you're young enough, ingia military. Unajua kama kuna green card na personally mu recommend tafuta njia zingine za kuingia shule na student loan, but degree ya maana kama law, ingia law, somea law. Juu ukiingia chuo somea law, you can get a job as a, itongaje, legal something kwa law firm, because you're already in school, utakuwa na hiyo una get your freedom and ku master. So ingia shule. But kama unaona mahali unaishi maybe host haiko poa sana, kuna shida shida mingi, uko na uncertain future, ingia military, lakini jipatie 6 months. Bora usikufe, survive. No. Ingia we ni mechanic support something, si unaenda kufly ndege kwa enemy territory, kwa zile ma proxy wars that has nothing to do with you. Usikama hapa kukufa. That's why anasema hivyo. Tu sawa. So nasema hapa hivi ni hiyo ndio between, kama unaweza ingia military, ingia military. Kama uko young enough, kama uko 20, una familia, kila kitu. Hata kama una familia, just it's up to you. No. But ile trucking, understand your business kwanza, understand how much the truck makes, how much you'll make, piga hiyo hesabu kama ina make sense kwako, ingia.
Alafu usiingie half heartedly, enda 110%, ukijua maybe after 3 4 years uta move on to something else. Lakini you'll never, shule huwezi miss job, ni very high chances. Kama hujui mambo ya business sana, ingia tu shule, juu business ni tricky kama you understand. Si ati ni automatic. Kuna game ucheza ndio unakuwa successful, si ati ni tu mara moja. No, I know I was saying I was adding as a comment. Oh, sasa I also use T-Mobile. Yeah, juu ya SIM card. SIM card ukifika Kenya unatoa SIM card ya T-Mobile, unaweka hiyo ya Kenya, unaendelea. Unlocked phone. That's why. Lakini iPhone mpya saa hii haina SIM card. Hizi hazina SIM card, by the way. Sasa so tumeenda, turudi back to YouTube. Hiyo gari inaenda direction nyingine. Joel, wanatumia load board. So, hivyo. Kupata anasema alizamwambia job ama Joel, vitu wanasema nini? You have skipped my question. Hey, nimewacha Joel wapi bana? Joel hapa. Asema, by the way, mtu akianza trucking as an owner operator, how does one get loads? How do you juggle about driving while looking for the next load? Ni part of the system. Hey, mazee pole nimemiss load yako. Nilimiss nani kwani mwingine? Kwa Collins Omondi. Oh, yeah, nilimiss kidogo tu. So ni hivyo unatumia kuna load board, kuna load board. Una sign up kama uko na MC number, they will see you. Alafu hiyo unaziona pia zina list. Unasema, oh, hii load itoka toka sijui Florida to California, it's paying 4000. Unapigia hiyo msee, mna agree, mna sign zile ma temporary contract, unapatia na insurance yako information, alafu unaenda una pick load. Ukideliver, you can use a factoring company wakule 3% ama ungoje mpaka wakulipe, which is 45 days. Watu wengi prefer factoring company. So that means every time you get your money over the road, you're losing 3% of your gross. Ndio hivyo hivyo. That's what you do. Kuna load board. But lazima understand your business. Usiingie tu kama useme tu nafunga macho alafu ni dive in. Understand your business na do job. Angalia kama how is the business, kila kitu. Kuna wase wengi tu blindly wanaamua, oh, trucking kuna do, period, unaingia. Me to play it safe muka construction. Kwa construction Mungu ajia check yangu, by the way. If I want to, I can be paid every week. Lakini itani cost 3% of whatever money I make. Kama ni 20,000 minus 3%. 20,000 ingine sasa usema acha ningoje kuje full amount. Kwa nini? Niko na line of credit. Natumia credit kwa mafuta, but mara mingi dere mu keep cash, mu hold cash kulipa madere on time. Juu hao ndio the most important component anyway on a drive truck. So usipowalipa, how will the truck move? Lazima wakuwe motivated. Ama vipi? Who likes working for free? Nobody. Umeona? So mu try kuprioritize madere wanalipo kwanza hata before mimi nijilipe. That's why. Pole nime miss question yako. Kuna question mob sana naenda back and forth. Pole mazee Joel, umekuwa answered Joel. Ulikuwa answered hapa hivi na load board. Alisema hivyo kwa alikwambia hapa hivi nani? Joseph asema hivyo load board. So sawa Joel, you skip my question. By the way, mtu akianza trucking as an owner operator, how does one get loads? How do you ndio hivyo exactly, load board. Ni kama software kwa sound, kwa simu, yani you see everything. See everything. Ni kama unaingia TikTok unasema, oh, kuna vitu ngapi hapa hivi? Kuna masa hivyo hivyo, the same thing. Kuna load board. I don't like that lifestyle though. Labda ni run watu wengine, but si mimi. Nilikataa kuingiana kwa mimi. Mukulanga very specific. Siwezi kula chakula ya truck stop kila siku, siwezi jipikia pia. Alafu hiyo fatigue ya kudrive 11 hours ni story mob kwangu kwa barabara na sirudi home. At least nikifanya 11 hours alafu nirudi home inakuwa relief. Niza kama nipige shower yangu, truck lazima ulipie shower. It's story mob. Ilikataa mimi kabisa, ilikataa. I paid my dues, nika move on. Can you advise a person who won the lottery and plan? What can you advise a person who won the DV lottery and plans to relocate? Me, Dennis, what kind of advice do you need? Sio kuja tu, kuja tu, kuja tu, alafu ukifika hapo unipigie simu, tutaongea polepole. Ama uende watch ma video, tushaongea hizo story before. Labda kama una time ya kuwatch, kuja get in touch alafu tuongee. But imekuwa hizi jobs zimekuwa mbaya. Na post job moja next week, ile ilikuwa onsite, uone vile how crazy your job iko. Tuko tu yani hiyo within tu. Hata huwezi piga story. Muchokie job, naichukia. Napenda kuongea na watu mimi. Ukiongea time inaenda faster. Kama uongee mazee time inaenda very slow. Unaangalia sana na ai nani akia nani. Kama pesa ngapi ndio na need kununua truck? Anita, it depends, it depends. Kuna used, kuna new. So unaangalia what kind of truck are you looking for? Hazitakuwa cheap. Suppose ile hata sijiweza pata kama 10,000, lakini itakuwa na repair issues. Lazima ujue mechanic. It depends, truck ina range kwa sababu kuna ile ime Yani it depends. Sisi sema hata kuna the highest is like 150, 200,000 ama 350,000, kuna the lowest 10,000. Gari ya 14 year old kama iko well maintained sawa, kama iko well maintained utakula ngumu. Talk about school drivers, who do they also buy school buses then they roll school? No, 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 no. School bus huwezi buy school bus unless una work na very specific, like specific maybe kids of special needs, buy basi tatu. But school bus hiyo ni kama ni city, school is go paid na city ile whatever your tax dollars nazilipianga shule. So pata kama hapa hivi tunaishi Plymouth, iko half of it iko kwa Wayzata School District, alafu the other half iko kwa Robbinsdale School District. Sawa, kuna two districts. So the district nina run hizo mashule ni kama yani ni it's a district. I follow zile map za cities, iko tu yani it's a region by the region, what they change any time, ni kama tu mapping. So unapata Robbinsdale School District iko na funds kwa the city of Plymouth, ina provide funds. So what they do, wanatafuta mtu wana kampuni mingi because they need more buses, maybe 30 buses. Unapewa contract. Kama kuna Muethiopia mmoja itwanga, nimesahau jina yake, Muethiopia ama ni Eritrea, one of the two, alipewa contract moja ya Minneapolis, akona sijui 150 buses. Alianza na kama 10 buses, akaongeza, akaextend, akaextend. So what you do ni ile unaenda kwa hizi mabus company, una lease. You don't own, you lease, sababu you need hao ni students na you're paid really well. So ukipewa contract ya school bus services for 5 years in the school district ya Minneapolis, una lease basi ngapi? Maybe 150. So you hire drivers, you do the operation, alafu unapatia wase wa Minneapolis School District ama city bili yako ni ngapi. Nasema hiring a driver ni kama $30 an hour. Okay, $30. Mafuta ni this much, training ni this much, maintenance ni this much. Unapatia estimate, then they give you, mna bid, kuna sana bid. Ukiwin contract unapewa hiyo bid. So you'll be running the school for another 5 years. After 5 years they'll put you up for renewal. Sawa, if you're still the best utaendelea na hiyo district, ukilose wanapatia msee mwingine. So you need about 150 buses. Hiyo ni investment, lazima ukuwe na mainvestor. Kama msee, I don't know how he made his money, but mpaka leo ana hiyo kampuni. Hata hiyo kampuni ndio wife alianza nayo, akatrain kama school bus ile class B, ndio akaenda chuo akafanya class A na akakuwa na nini, CDL class A license. Alianza kama school bus driver. So si basi moja, unless ni very special, maybe ni school, maybe ni shule ya Waafrika imeanza leo na haina school bus, na wewe umeprovide services na umemwongea na wao, kuna budget, watakuhire. But basi si cheap pia, ni expensive, si cheap, ni kama box truck hivi, sijui ni 100, hata sijaiangalia price ya basi, but si cheap. Jua tumia the same trucks, kama ni kama hizo ma box truck, but iko na badala ya kuwa na hiyo body inakuwa kama basi. Naona kuna Thomas Buses, kampuni hizo make hizo mabodi hizo. Talk about school drivers, do they also buy school buses? Then they, si ndio hiyo sasa. So hapa ni wapi kwa Mystic? Hata siwezi sahau jina, ni MIST3R, labda niambie how to pronounce it. Nimeweka chwani M-Pesa bro, hebu niekee chwani. Niko broke msee wangu, siwezi kutumia, sijaijilipa tangu Mei mimi. Business iko na do, but mimi sina do personally, na hiyo M-Pesa iko connected na personal account yangu. Sina do kwa personal account, natumia tu business. I'm surviving mpaka everything ni balance out. Tuna deni kiasi, baadaye nitakukumbuka, ukinikumbusha nakumbuka baadaye nikisha balance kila kitu. Ni business. So I'm Jerry asema Albo the trusted man. Oh, unani trust hivyo bana? Wewe acha mchezo bana, unaniweka under pressure hapa. So uko sure ukikuwa bilionea bado utatuongelesha kwa podcast hill? Hata mtajua kama niko bilionea, mtajua. But most likely ni ile ukiwa na bilionea kuna roles na change. Utakuwa labda unaangalia ndakuwa na duma business. Unajua bilionea mu believe hivyo. Kuna ule mother itwana jina yake ni Cody Sanchez, kama Ngash Sanchez. Cody alisema hivi, ni Cody Sanchez, alisema hivi, if you wanna make six figures, tafuta job. Seven figures ama ni six figures, start your own business. Seven figures, have employees. Eight figures, have a team and employees. Nine figures. So kuwa billionaire uko na so many levels of administration that hawezi kuwa na time ya kudo vitu zingine, kama you have to get out of your way. But most likely because mupenda hiyo passion ya kama there's a billionaire nilipata, multi-millionaire, sema multi-millionaire nimpata, siwezi mention jina yake, Alikuwa kwa meeting fulani, alafu I was the video guy, nilikuwa na record hiyo session. So akaniona, tukaanza kuongea mambo ya kamera. So, akanipatia, akaniomba business card yangu. I didn't even think napata business card. Yani hata niko na kadi yake, na nipatia kadi yake though. So akaona niko na Sony, mwaga na Sony, mwaga na, I'm a Sony fanboy, mwaga na Sony everything, Sony, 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 na 1 2 3 4 cameras hapa hivi. So akaniambia yeye mwenyewe ako na Canon, sawa, Canon R3, alafu ana malens zote mwana sasa, but he's a multi-millionaire, lakini anapenda hiyo kupiga, he loves photography. Alisema, "When I have time I do it." Kasema wow, kaambia next time uko na time niambie to link up na wewe. Ubaya saa vile pia mi niko in business na I work in my own business, yeye pia ako business, hatujai criss cross path, maybe we will one day. But sasa kuna Canon mpya, so alikuwa na kitu lens zote. By the way, kamera yake ilikuwa hiyo kamera R3 ni kama $5000 plus lens collection yake yote ni kama 40 30 40,000 hivi. Yangu ni Sony, kamera zangu ni zina varying prices. So we had a little bit something in common. Hakuwa naamini ati kamera is a shoot video. Kaambia, "Yeah, this is a photography." So tukaanza kuongea, tulikuwa immersed, yani kama half an hour tunaongea mambo ya kamera tu. Niko na mtu anajua kitu yake, but ni multi-millionaire. But sema yoga so busy, so akienda kama meetings. Angalia example, when you become a billionaire, responsibility ina move from hapo, unakuwa na yani you're managing a team of a team of a team, so utapata time ya kufanya vitu zingine. But since nimeanza na hii, nikikuwa naye ile vile nimeipenda sana kudo hivyo, kuongea na watu, I think I'll still keep it. Nakuwa na more time. Juu sahii nakuwa na more time ya ku link up na wase. Na kanaambia wase hii ni my ile Trump alikuwa president, asema ati hii ni personal time na space out, alafu nasema hii ni ya kuongea na wase man cave. Ndaongea na niko billionaire, nasaidia wase wengi sasa. Itakuwa sasa ni real, sababu sitakuwa naongea tu, nakuwa na do vitu ile, nakuwa na access to more things. I believe so. Umeona? Ndanunua senator, ndanunua house representatives, ndawapatia campaign funding, alafu niwaambie nataka watu wangu wa 10 wakuje. Anyway, story kaa hiyo. So I think nakuwa tu the same. Sijai change sana the last sijui 15 years. Sijai change sana. Ni ile tu niko na familia, maybe uko na familia, you spend more time with your family than your friends. So that's the only thing that I think will change. So such a nice mic, just raid in live stream, keep it bro, it's been a while. Oh, Guru Visuals, nimesema vizuri, sema such a nice mic, just run in ama in live stream, keep it up. Thanks maze, mtu wangu. Nakumbuka nimekuwa busy maze, ni aje. So I'm Jere Mystical. Kuwa na adabu kiasi, this is not a begging channel, tujitume. Labda ako genuine, msi ako genuine, lakini sina do sahi, kusema kweli. Sijatumia mtu do karibu one month and a half. Do iko, lakini niko kwa business, tuko na deni kiasi. Wife alikuwa juu kurun business last year, alikuwa anatumia credit card akasahau kuilipa, alafu season ikaisha, gari ikapoa, so tukaanza kucatch up. So I'm trying to level out. Mu feel uneasy. Mu na ile kama niko siku nikatumia say dola si vibaya sana karibu kila mwezi, hata ile ya YouTube. But siku hizi ni kama ni kitu ukiniomba do ya passport, nataka unipatie passport na kusaidia na passport kama uko Kenya, but hiyo pia ni after some time, kwa sababu I can't really send you money M-Pesa from my business account. Haiko attached na hiyo nini, hiyo M-Pesa. Of course mimi niko Kenya, kuna wasee wako Kenya mtumia do pia, lakini iko attached na my personal account. Personal account yangu sahi hata ina do, iko tu, iko tu. Naona tangu May, tangu May. But nda catch up, I have to, kwa sababu before December lazima nijipatie do, alafu nilipe taxes haraka haraka. Niko na hizo mafigures but sina do. So usimuingilie sana, labda ako genuine, najua atajitetea baadaye, labda ajui, naona si kila mtu ana do, by the way. So ni hivyo. So Muriti Brian, ni aje Albo, mtu akiwa na commercial driver's license na N lazima tuwe tena uwe na driver license ama it's the same thing, it's the same thing. Kuendesha aje, difference ya CDL na DL ni gani? Ukuwa na so na ni CDL, DL, it's still a DL. Ni ile tu muongeza commercial hapo. Your license to, sina license yangu hapa. Yani commercial, ukiflip the other side inasema uko na more, itongaje, uko na more authority to drive different classes. It's a commercial driver's license. So kuna driver's license alafu unaongeza commercial, meaning you're doing it for a living. It's a business. Actually, that's what a driver license is. Ukiangalia kwa sheria live kabisa. DL ni kama mchezo tu. You're not even supposed to have a DL. Ni tu gava inapenda kuchukua information ya watu.
Sasa story ingine, hii ni story ingine, hata siwezi ongea hapa hivi. Sa Guru Visual asema nini? Asema nimeanza hiyo question the same same. Utakuwa na DL when you get your CDL, ni still DL but imeandikwa commercial driver's license. Kuna sample, wapi sample naonyesha sahi? Kuna video fulani, kuna sample nataka kuipost mahali uone difference. Ni jina tu, unapewa ile more authority ku drive. Thanks a lot for the information you give us on behalf of the fraternity. I appreciate. Guru Visuals, ile ma tags, tumia tags. I am Jere. Albo, I was the one asking about the drone for video shooting. How far can they cover in the sky? How long can it last in the air? Yangu hiyo last, kuna betri ya kawaida ile ya 250 grams ni kama 30 minutes, 35 minutes. But mimi 28 hivi nataka kuirudisha 28. Sitaki ishe kwa hewa alafu hiyo za kublip pi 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 kelele kelele hivi. Kuna video moja niko na make, niliwacha mpaka ikae ndani, ile inakupatia warning 20% battery inakupatia warning. So ni kama tuseme move fly kama 25 minutes, alafu nairusha chini, alafu na change battery, na battery tatu by the way. So kuna battery moja iko 45 minutes, but sa drone inakuwa over 250 grams. Juu battery ni mzito kidogo, but uza get kama 40 minutes each session, inaenda narudi. Alafu sema drones zimekuwa tough kidogo siku hizi, au taka ukuwe ni ile ukifly at least iko unaiona iko visible kwako, which is impossible, but at least unaiona iko karibu na wewe, si mbali sana. So muenda juu, alafu nachukua tu ile around, alafu if you wanna move maybe to another location, naingia kwa gari ni drive in the place, alafu nimalize hiyo coverage iko two in one. But sijapata muanga kama half an hour kufly drone siku hizi, sijai kupata time vizuri, niko busy job. Kama leo kuna truck moja iko kwa mechanic, lazima tuipick before ametext, hata hajatext bado, by 4 hivi tuipick, ina ma maintenance tu. So sinanga time poa sana. Maybe winter, na winter iko na baridi, hata sijui hii disease imekuwa weird ni aje, when you want to do something ndio hauna time. Sasa so ni half an hour hivi drone, alafu kuna 45 minutes battery. Utaka ile more professional, I think zina more, zina maybe 1 hour, sijui, but mostly muona kama ni 45 minutes maximum. Unaifly inaenda, kuna ina count to time nakwambia. Sasa so I would love to host in the future podcast. Taingia tu. Eric Mugambi, hello sir. Yaje Eric Mugambi? Chaka mami asemaje? I'm back from shopping. Oh, I'm in trouble. Sa John Lee, vipi Maisha States? Nina business idea. Nitumie hata si email. Jaribu tuma email kama na reply ama WhatsApp. Communication nini details kwa video description. And hopefully your business inani benefit mimi pia at least 51%, alafu wewe 49%. Juu kama ini benefit sitakuwa na interest. Unajua mimi ni businessman pia. If it doesn't benefit me, I'm the one losing. Ita make any sense. I have to get at least 50% kwa hiyo business idea. So John Lee, kuwa very careful. No, go through your, kwa sababu ni hivyo by the way, business ni somehow ruthless. Kama ini benefit siwezi waste time. Why should I? Kama ni 50% nda waste time huko hivyo. Oh, imekam swali the same same hapa inasema kama drone pia. Drone aina gani? Niko na mutumia DJI Mini 3 Pro. Kuna Mini 4 Pro, but it's the same thing. Mu buy drone maybe every 2 years or 3 years even upgrade. Niko na ile Mini 2, but watu hiyo fly fly and out train nayo. Na but ile drone ile haihitaji nini license, under 250 grams. Kuna video kadhaa mwaga nazijoin join hapo hivyo. So ndio hiyo basi. Commercials you can drive almost gari zote. And ndio hiyo ni driver license bado, driver license. So same same thing tu ni ile commercial driver license, driver license, same thing. Pia ni ID, ni ID, ni driver license, ni commercial driver, it's the same thing. Photo ID, as long as umekuwa issued kusema the government owns your behind, so inakupatia identification, we own this guy, tumefungua account na yeye, so ndio huyu yeye hapa hivi, photo ID. Anita anasema trucking ya construction. It depends kama unataka kununua kama ile una pull mwaga na type mbili, mwaga na dump truck, ile straight truck alafu iko na box nyuma, ama kuna ile tractor trailer. Preferably tractor trailer ndio cheaper. Unasikia Anita? Tractor trailer unaweza nunua kama tuseme 40,000, 60,000, 80,000, 100,000 depending na mileage na kila kitu na kila kitu. But ni ile kununua ile tractor trailer ni cheaper, but season yake ni fupi.
Juu kuna hizi ma road restrictions during winter. But ukinunua dump truck ni more expensive, but you work more. So depends on your finances. If you have money, naweza kwambia straight up, yani ununue ile straight truck, brand new if possible. Chukua 100,000 uweke down payment. Ama kama uko na grants, kama wewe ni Anita, female, kuna hizi ma grants za women in business, local government zinapatiana. Chase through hizo manini, pata hizo ma grants za ku a new business, omba loan. Kama sema upewa 50,000, omba loan ya 80,000, weka down payment, nunua truck. So hiyo grant ni income, lazima uideclare kama income. Alafu hiyo loan lazima uilipe ile ya down payment. So utakuwa na loan, loan na grant, alafu anza business. The first year utaungua kidogo, but the second year uta catch up, utakuwa sawa. That's what you do kama wewe ni mwanamke in business. Kuna hizo sijui specifically, but kuna ile if you're brand new in business, minority owned or women business, kuna ma grants iko available, but you really have to chase for them. Kuna training, kuna nini. Take your time, itakusaidia, it's worth it. Unajua ile mtaka cha mvunguni sharti ainame, hiyo saying ya Kiswahili hiyo. So lazima ukuwe ufollow through hizo vitu zote kabisa ndio ujue ni aje mpaka ingiane. Ukisema unaanza tu na ile, kama uanze kama driver, uanze kusave, it might take you a while. Tafuta tu njia ya kuanza. Ukianza umeanza, because you pretty much own your own job. Alafu grow from that. Kuwa na hiyo intention ya kugrow. Unaona? Ni kweli sio cheap, especially maintaining hizo basi ni noma. Za school bus. Ndio hiyo basi umeambiwa na Ng'asha hapa hivi. Nasaidia. Naona Dandara, Dandara ni aje? Poa kabisa mazee, poa. Minority ownership in US is currently the best avenue to start up business. DJ Voice ameingia akwambia, unasikia hivyo, minority na women in business. Anybody else alikuwa kwa sababu nini, over time nini, women walikuwa kama property in the 19th century, wakapata women can vote sijui kwa 1915. Alafu 1965 siku ya Martin Luther King Jr. Ma protest wakachange ile sisi ni minority in a way, but tuko minority bado. I mean, I think in America black people ni kama 13% of the population. Minnesota white ni 80%. So either way, mimi ni minority. So they want to make sure my minority wana participate kwa business. Imagine tuko yani hapa white people ni 80%. So 20% ni Asian, black, immigrant, kwa hiyo category ingine sisi minority mbaya. So kuna minority business ni kama wanapatiana do, but hiyo ni kwako, when you get that money is like income. Lazima udeclare kama income. Alafu ndio useme how did I spend it, ulinunua naye truck, ni expense ni kununua truck. Usisahau hivyo by the way, taxes kama mchezo. Kama mimi first time sikupewa grant, but nimejua mambo ya grant juzi juzi. So mambo hapa na DJ Voice, minority owned business, kuna hizo ma advantages. You can start off like that. Kama hujaianza usijali. Hey, leverage bana, leverage hizi vitu bana, leverage kabisa, usifunge macho. So John Lee, business idea, make sure mi na make 50%. Kasi make 50% sita invest. Okay, kuna Ndungu Ikua, niko ndani leo, nimepata ukiwa live. Karibu kabisa mazee Ndungu, karibu kabisa. So uliza swali kama uko live, ndio hiyo itapoa kabisa. Hello Albert, what can you advise an immigrant moving to LA? Sean Kabaka, enda tu bana. LA ni kama Nairobi, very good weather, but kuna watu wengi huko hivyo, kuna traffic. Utakuwa sawa though. I think kuna opportunity huko hivyo. I think it's the same everywhere, everywhere you go. Lakini LA specifically kuna hiyo watu ni wengi huko, competition. So jaribu kuishi kwa outcast, alafu utafuta zile the best paying job, alafu uendelee. Umeona? So hapa asemaje ndugu, asemaje come live hapa. Traka mami atakuja hapa hivi atuharibie bana. Wewe acha mchezo bana. Namuita. Akisema ana comment kama anataka nimalize live. Naona anataka kukata time yangu. So bro, unaweza advise aje msee ako 24 years, diploma IT with no job? Nimejaribu kusaka cruise ship bado ni noma. Uko sawa, uko sawa. Kuna IT, diploma in IT, that's the right direction. Uko sawa. Jaribu. Okay, how many resumes but saidi kama iko in the middle of the season. Sijaribu kwenda Middle East msee wangu, uanze tu job. Yani tafuta noti kwanza, alafu hizi vitu zitakam baadaye. Tafuta noti kwanza. Hata mimi background yangu ilikuwa computer science by the way, asa wajuangi. Nikaanza trucking, nikapata do, nikasahau kila kitu. Hata sijui kama ndarudi huko tena. But siku hizi najua kuna there's other ways kwa avenue yangu I can make more money than kuenda chuo.
Sababu nazeeka, in a way, nazeeka. So uko poa kama una job cruise ship ule msi ali apply, kuna hizi ma agency nilipost last time anasema wana recruitment, tafuta tu do. So, I think kama uko 24 na uko single, hauna watoi, you still have maybe 4 years ya kuexperiment. Itongaje au itongaje ile siku experiment ni ile uko na hiyo flexibility. Ukiingia 30 uko solid, itabidi saa ukuwe stable kwa 30, kwa sababu hapo uoe, uanze familia, unakuwa ni kama uko grounded in a way. Alafu mu prefer kama mimi ningekuwa na watu kama niko 20, alafu ni worried kama niko 30, alafu by now ningekuwa sina watu wako ma adult, wako maybe 18, 9, wako college sahi, I'll be traveling the world. But sikuwa na hiyo information. Pia nimekuja hapa US kama niko 27, 28 hapo, nilikuwa maybe my late 20s. So 24 bado uko young kidogo, una experiment. Jaribu mahali, enda Dubai, huko ma Middle East, do tafuta tu do, itakupatia more flexibility. So sawa Sam, do tutafuta do, si ongeze vitu kila siku, labda umekosanga nini live. Economy ya LA ni noma, umeambiwa hivyo. LA na Nairobi ama gani? Ah, ile na LA, vile mimi nienda LA niona kama weather yake ni kama Nairobi. It gets too hot though, but iko ile it just looks like Nairobi. Ile hakuna green mingi. Unajua hapa tuna green everywhere. Hapa Minnesota ni green. Ile spring ni green, ni green summer, alafu fall inakuwa brown, alafu winter, that's it. Lakini LA ni kama kuna unaona ile manyasi grow grow vizuri. Inakaa Nairobi hivi na we. LA, Los Angeles, LA. Si San Francisco. Sasa nasema economy ni noma kiasi. Kuna do lakini watu make it, by the way. What opportunity exists for minority opportunities? How do I get them? I just registered LLC. Angalia kwa resource, kwa state yenyu, state, whichever your state is, angalia kwa resources. Amen, at least kuna four seasons. Yeah, tuna four seasons sisi. Angalia in your state, enda kwa hiyo state yenyu, kama whatever industry you're in, angalia state yenyu kabisa ujue ni gani. Ndio hiyo sasa. So nani ingine? Kuna tunataka tumuone Trakamami. Oh my goodness.
You just getting to that now?
Yeah. Do you know this person? Sasa kuja umuone basi. This is Trakamami.
Oh, I thought you just getting to my comment.
No, I didn't. Somebody wants to see you.
Oh, yeah.
Yeah, you have somebody.
I have groceries.
TikTok too. Groceries?
Groceries, yeah. It's 90 outside.
Okay, I'm still going on. Yeah, I know it's hot today.
What's that Celsius?
So I gotta check on that phone. Maybe 45. I don't know. I don't know, 90.
It's so hot. You go out there. I had to buy you extra drinks for your this week.
Okay, Macho ndio hiyo umemuona. Somebody just asked right now. I just got in the comment.
Yeah, right here. Perfect timing.
Perfect timing. Okay, bye.
Yeah. Yeah.
You're always bumping into my.
Yeah, I'm always ruining his live stream.
Yeah, don't do that. I'll start charging you for free publicity.
That's my goal. Ruin Albert's live stream. Yeah.
Sasa umempata, ndio hiyo swali yake conveniently. Ameuliza na kashow up. So ndio hivyo, Minnesota kuna job za watu wako huku chini ya maji. Kuna job za watu, sijui ilipasiwa kwa hii senate yetu na house wataala watu wapate driver's license na work permit, but lazima niulize kabisa exactly. Najua wako, lakini kuna ile legally sija confirm bado legally. Sasa Anita utapata pia. Najua iko ni vile hawezi kuwa wana announce no. Ngash tuna four seasons, kila kitu tuna everything four seasons. Hii ni summer, 2 days kwa summer kabisa, iko humid na kila kitu. Sasa macho Zukumunda muona Takamami conveniently ameuliza ka show up. You show up kila siku siku hizi. Anaangalia time. So where it's been like 7 weeks since niingie huku. Nimechange camera by mistake. Sasa feels good to be back. What's cooking? Oh, George, tunaongea tu stories za hata sijui niseme nini kabisa. Iko naanzaje? Mwanza na ile the first few maybe 10 minutes niko naongea juu ya investment na kila kitu, alafu tunaingia ma Q&A. Mostly ni Q&A kwa sababu Idea live ni ile wasee waulize swali zile watakuuliza during the week, lakini ina take too long to answer. Sasa Mungu na focus na hiyo. So for minority opportunities, also network with others like-minded individuals. Umesikia mambo na DJ Voice ni hivyo. Angalia kama kwa hizi magroup za non-profit ziko attached to the state resources, watakwambia kuna this much. Kama mimi nimelearn juu hii story juu ya nilienda kwa, ilikuwa nini, ilikuwa kwa somebody alikuwa ana launch book, ilikuwa group of ladies, ndio akaongea juu hizo ma resources. Nikaambia wife akachase chase kadhaa, lakini kuna hiyo process iko involved, lazima show up kwa meetings juu before somebody gives you their money lazima wajue itaenda wapi, itawasaidiaje, kitu kaa hiyo. So ni specific, usiende tu si ati kama tu iko available for you, lazima uitafute. Unaona, nisema ile mtaka cha mvunguni sharti ainame. Msithink ina think tu ile vile saying inasema. Najua inaweza kuwa na so many definitions siku hizi. So sawa George moja, karibu sana George, yuko Kwame yako China, Beijing I think so. Amekuwa busy akifundisha. So Gidi Soro tuned in. Oh, naona Vincent hapa, Vincent YouTuber. Vincent, ulisikia story, usisahau kuweka ma tags kwa video. Unaona ile ma tags kwa kila kitu kwa video. Make sure unatumia ma tags, ma keyword search so that people can find your video. Ukiongea juu ya topic fulani, tafuta kama jaza hiyo place ya tag kabisa. I think ni 500 keywords. Tafuta keywords. Hata enda kwa Chat GPT ipatie idea kupatia ma tags za hiyo video. But kumbuka zile zinakuwa watu wa Kenya wana watch, watu wa diaspora, kitu kaa hiyo. Tumia hizo ma keyword. I'm doing good. I'm doing good. Hey, nimelala nje, kuko very hot leo. Sijui temperature ni ngapi, hata sijui, acha niangalie kwa Celsius nione kama naweza toboa. Ni ngapi kwa temperature? Tuko 30 degrees Celsius. Ah, hiyo si hot sana, si mbaya sana 30 degrees. But kwa watu kaa sisi 30 degrees ni moto, ni aje Minnesota. Suva nini, suva shorts na spring na summer. Tumezoea baridi. Mi sijazoea au wala wengine au watu. Sasa so Red Pill sema, personally I know when you're a billionaire 'cause I'll be your neighbor pale Beverly Hills, California. Mr. Move Bev, labda nakuwa na nyumba huko ya networking. Ndakaa tu Minnesota. Ama narudi Kenya. Mombasa huko, Malindi mahali huko. Unaona, hata watu wajui Malindi niko. So cast report, I'll try to recall. I wanted to start a Bitcoin mining business. I have to ship items from America. My question is, how will I bring them to Kenya with the big fish Kenya Revenue Authority? Cast report, unafanya hivi, utanunua na itwaje ile State Duka will get it to you. State Duka. State Duka itakuwa poa. So unapatia, kuna hiyo website yao ilideliver vitu zangu 2 months ago, State Duka. Just buy them unless you want me to buy them. Sijui kama naweza buy, sijui kama nina time, but naweza buy alafu niwatumie through State Duka alafu ikam Kenya. Sijui itakuwa, what are you trying to buy? Sijui exactly, computers ama nini za mining. Just do it, just do it. State Duka they will deliver it, okay, through our lipa tu tax, usijali, you'll make money. Every government kuna taxes. Wali create your system. So what do you do? Unaona, you have to live with it. Tuma to tuma. Nelson Kagai, nice family Kelvo. Alvo, naitwa Albo, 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 Albo. Ni Albert, Albo, Albo, ALB. Unaona, ajabu ikisema labda ina sound funny. Salimia Trakamami na Yodora. Wametoka shopping, nimwambia nanga shopping kama niko live ndio ache kunisumbua. Amekuja mapema. Namsalimia Trakamami. Aya, nice to see you, Trakamami. Oh, maswali zimeisha. Wazi wazi wazi. Tuangalie TikTok. Tumalize live nini? Siku hizi kisha namaliza tu. Siko mbali na wewe. I'm in Wisconsin. Oh, uko Wisconsin. Wapi kabisa Wisconsin? Which city? Niko familiar na Wisconsin sana. Karibu na border Western ama Milwaukee hizo sides ama ni wapi kabisa? I used to live in MN. Alafu kahama wapi Ngash? Ulihama wapi? Oh, Milwaukee. Oh, Milwaukee ni kama 4 hours hivi. Si mbali sana. I've driven there in a day nikarudi. Ilikuwa kama 4 hours. Nilikuwa drive ka crazy. Sijui nikaenda kupick truck ya best yangu truck. Nikaenda kumchukulia truck huko. So nika drive na yeye alafu nika drive truck back. Niko Orlando. Oh, ulienda Orlando, Orlando, Florida. Kwa jua. Siku baya Orlando pia nilicheki siku baya sana. Niko poa. Lakini Minnesota hamna state tax. Hapa hivi osema dini yetu ni kama 7% state tax, 7% hivi.
Si mbaya sana by the way. Kuna ile kwa sababu ina move na income yako. Si mbaya sana. Ina work out eventually. So sawa. So nini ingine? Swali zimeisha. Ilikuwa ni ku live sana. Najua hivyo Florida mazee ni sijui. Mimi sijui kama toboa huko hivyo. Na I won't be more motivated. Kuna raha mingi sana, sijui kwa nini. Juu watoi nakaa tu mpaka nimalize. Umeona sasa? So tumaliza live. Kuna swali lingine tena, swali zimeisha. Turudi back, tulikuwa wapi? Kama tunaweza endelea, tulikuwa wapi? Wapi? Si hapa. Tena kama kuna anything else. Q&A imeisha. Live ikiisha moga nakimbia siku hizi. Raha kiasi. Kuna Orlando, kuna raha mingi. Sijui mi sioni kama natoboa Orlando. Ndakuwa maybe au sema ile tu in general, if you really want to make money, enda uishi LA, New York, hizo ma big cities, Orlando, Florida, maybe si Orlando nini, Miami, hii place iko very fast moving economy kwa sababu utakuwa motivated, kwa sababu you're always around people who are billionaire, they have so much money, watakuinfluence. Minnesota kuna watu wako billionaire, lakini ni Lake Minnetonka. The only winners on hizo mahao ni ile nichukue boat niende for a ride kwa boat kwa show, alafu nichukue hiyo video. Somebody did it already, lakini that's the best way, kwa sababu drone kuna vile mwaga naogopa pia. If somebody sees a drone as after authorities wako na power, msako na do, muogope bana. You never know how far they're in trouble. Muona sasa? So ndio hivyo. So wale wase wako States, kumbukeni wale wanawatch na wako States, kama unaweza vote, vote for your interest. Usi vote against your interest, vote for your interest. Angalia kila kitu uone kile ina make sense kwako. Hapa Minnesota si vote blue, so hata nikivote red ita make any sense. Move vote blue. The only time ile kwa hizi ma down ballot, kama kuna madha moja itonga Ginny Clover ameweka sign yake hapo nje ya hao hapo hivyo, hiyo kama anamgonga mlango alafu anaongea, alafu mna discuss from last time kila alisema na kila ame accomplish. Au ni wase unajua politics ni vitu jo Minnesota yoga ni kama in culture hapa ni kama kwa hao watu weupe ni passive aggressive. Msata jam na wewe lakini hata kushow amejam na wewe, lakini amejam na wewe passive aggressive wako na hiyo hata wife yoga hivyo hiyo familia yao. Alafu wako na ni kitu kama wako na hizo ma Norwegian tabia za Norwegian hivi, ma Norway, Finland, vitu kaa hizo. Betri ya TikTok inaisha sasa. So hebu tuone kama kuna nini ingine, kuna swali gani imekama for that. Ilikuwa oh, hapa hivi nasema hivi, oh, vipi unaonaje politics za US na presidency? Mi sijui bana, sijui. Tutaona November tu. Mi nda vote. Nimesema nikishapata nda order nini yangu ile hapa, so allowed ku vote early, early voting in Minnesota. So nda bonga alafu nitumiwe zile ile voting yote, alafu nda washona watu wako TikTok wezi ona to YouTube na hii camera, hii top down camera hii nda show ndeka hapa hivyo, alafu niwashow vile who's on the ballot. Sijui kama niko allowed kudo hivyo, but tutaona tu vile inakaa, ita make sense. Alafu nikiwa na hiyo ballot, alafu nijue sitawashow nikifill up, inafaa kuwa secret, ni siri. Lakini hapa hivi si vote blue mostly. Wase wengi hapa hivi ni wako na lean Democrat, progressive, kitu kaa hiyo. Country kaa nini, Wisconsin ni swing state. Wapi nini kwenda hivyo? Illinois ni blue pia, I think. Kuna watu wengi wanaishi type huko north than south. South ni red, but I make any sense. Umeona? So sababu hapa hivi live, like the live guys, support this amazing insight. Oh, so Vinia sema like the video kama uko YouTube, just hit it your like, itasaidia kwa algorithm ipush video in the kwa wase wengi. I think inakuanga hivyo. Acha kama nimemiss anything hapa hivi. Do you see if blue will help out trucking industry for better rates? DJ Voice. Probably not, kwa sababu blue iangaliangi trucking sana. Sikia, DJ Voice, nisemaje, nimesema before ilikuwa nini? Wase weupe au protect zile job zile wanaweza fanya hazihitaji akili kwenda shule na they still paid well. So I think red hiyo saidianga trucking kuliko blue. This is true. Lakini jua trucking si minority, si majority kwa ile itwaje kama population yote. Red si majority, unajua hivyo. Ni minority. Nilitry kudo trucking channel ya, I mean trucking, iko trucking channel itonga Al Haul trucking channel. Iko minority mbaya. Sijui kuna any trucker hiyo do YouTube Ako na 1 million subscribers. Maybe ule ana double, ana do trucking video na watu wengi wamecap na 100,000, 200,000, unless akona ile news ya trucking ndio anakuwa ana grow channel more. Trucking ni very small community, so bala ku worry about rates za trucking, DJ Voice, jaribu kuinvest na vitu zingine. Tumia trucking kama kumake do, alafu invest na vitu zingine different, real estate ama kitu kingine, sababu trucking iko very volatile. Kuna so many people wako between wanakulanga pesa, so before ikufikie when you're the bottom line, kama una drive, especially over the road, unless unado hii yetu construction kama hii ya nini ya local, hiyo ni different kidogo. Juu mimi niko tu one step away kumake nini do directly kukata, yani niko one step away kucut off middleman, one step ahead. I need maybe two to three more trucks, alafu na cut off middleman kabisa. So blue isaidiangi trucking sana industry, unfortunately. Itasaidia ile generally, itakuwa slow but itakam polepole. But red hiyo saidia trucking sababu huko ndio kuna wasee wengi wale uneducated wana drive truck, ndio hao on hivyo. So ndio hiyo sasa. No, not many people, even Mother Trucker channel has really tried to diversify. And ndio hivyo, YouTube channel, the trucking is going ni minority. Trucking ni very small population, by the way. Maybe tuna shout na kama ni kubwa, it's very small compare na channel zingine. So hiyo Mother Trucker kuna sijui ni how many. Hiyo kwa diverse anaongea juu because he tells stories na inspiration. Hata huyo mwingine aitwa nani huyu ule Mother Trucker na gani ingine. So ni small, small niche. So usi expect kunini to gava ikusaidie directly kama trucker, hata kama ni red. Utaget hiyo benefit ya trucking red, lakini utakuwa na so much discrimination kwa sababu kuna hii history ya hii story vile ilienda. Unajua iliendaga hivyo, kitambo ilikuwaga our Democrats, Southern Democrats walikuwa for slavery kwa sababu ilikuwa the nafaa kutumia hizo words kweli, sijui. Walikuwa ile kwa utumwa, walikuwa na hiyo utumwa, watu wa Democrat Southern walikuwa na mambo ya utumwa kitambo sana, Southern. So Northern ilikuwa about vitu zingine za economy, ile kwa watu wakuwe free, free democracy. Alafu ndio Lincoln akaanza nini, Republican Party. So vile alianza Republican Party, ilikuwa the Northern, watu wengi they were leaving the South wanaenda North. Sasa ile declaration, proclamation ya ku release watu watumwa, watu wengi wakawacha hiyo party ya nini, party ya Southern, wakaenda kwa Northern Republicans. Over time Republican na wakamake deal. So vile nani Lincoln alichapwa mchuma, ule vice president wake akamake deal na watu wa Southern, wakaflip maneno, wakaharibu hiyo story tena. Sasa ikabaki wase weusi hawana mtu wa kuvotia, wakabaki kama independent. Umeona sasa? Alafu ndio over time ndio hizi ma interest za presidency unaona lean towards hivi, towards that. Sababu kitambo ilikuwa hivi, Republican ilikuwa na conservative side na liberal side, alafu pia Democrats ilikuwa na conservative side na liberal side at the same time, both of them ilikuwa ile, kila mtu ilikuwa kama ile balanced. Lakini the more story ya hii utumwa ilikuja, watu wazungu wakalean towards Republican hizi ma 1960s hivi, siku ya LBJ, Lyndon B Johnson. Alafu na nani huyu msee wa zake nani mwingine, huyu president alikama after yeye, so ika switch side. So siku hizi mara mob wa mama na watu weusi au vote Democrat, ndio kama ibaki ina lean more progressive na liberal, alafu Republican na lean more conservative na nichoje ingine si progressive, ni conservative tu. Na hiyo conservative, kama wewe ni mtu mweusi, it means different kwa nini, kwa sababu mtu mweupe anaona kama Republican inataka ku maintain the status quo, au ako na ile advantages watu wengine hawana. Sawa, hivyo tu, that's what they're trying to do, by the way. So hiyo jina yao conservative inamaanisha keep things the way they've always been. Haya, Democrats in another way unaona kama if you keep things the way they've always been, serikali itashindwa na watu wengine, kwa sababu everybody in the world is competing sahi. So what do you do? Unaona kama tukue more progressive to include watu wengi. That's what ukienda kwa Democratic Convention kuna wasee wa mixed huko, ukienda kwa Republican bado watu weusi ni minority huko. Umeona sasa? So ukivote, watu wengi vote ni 98% hiyo vote watu weusi hiyo vote Democrat. Kama una votingi Republican na ni huruma juu utawavotia wengie ndani, alafu at the same time wakama wakubague tena, depending na unaishi wapi. Kama unaishi place mko maybe kwa ile local government, but kwa ile overall that's what it is. So kwa mtu mweupe kama kina mama wa familia yao, ukiuliza mbona au vote conservative, au taka vitu zikuwe tu the way they've always been.
But kama ni mtu mweusi useme, kama tuseme 1960 ilikuwaje kwa watu weusi, na imagine, is that what you really want to conserve? So ile jiulize tu hiyo swali, what do you want to conserve? Mambo ya 1960 ilikuwa mtumwa ama sahii? Kwa sababu hata sahii kama watu weusi bado we need gava intervene ndio tupate kazi za kawaida, sawa? So nisema vote your interest, sababu mtu mweupe, kama ni mtu mweusi na unavotia mse anataka kunyanyasa, inakaa weird, naona labda hujui kile unasema, labda maybe you need more civil education, understands history, sababu haitawahi change. Hiyo ndio maana ya conservative. Lakini conservative kwa watu weusi ni different, ni kama ile you want the values zile za life, zile kama tuseme family kuwe between mama na baba na watoto, vitu kaa hizo, unataka zile values zikuwe. Hiyo ndio yani conservative in terms of watu weupe na weupi, kuna difference. Hiyo ndio commentary yangu, naweza sema hivyo. I'm not influencing anybody. Kama uvote hata una say, unaongea tu. Mwoga na vote, nimekuwa kivote tangu nikuwe raia, sijai kosa kuvote every 2 years, every 4 years kwa presidential. So unaangalia vitu kama hizo. So kama usema musema kama what in values gani, sababu mimi ni definition yangu ni nini? I'm conservatively liberal and liberally conservative. So ina nimekuwa wapi? Independent, katikati, kwa sababu definition yangu ya conservative ni different na liberal ni different. Umeona? Si extreme right, si extreme left, niko in between, ile kama katikati politics. So naangalia who's like, nani ako center, ile governing, si ati ile extreme extreme, sababu nini. Alafu majority ya watu states wana agree na hiyo policy ya ile kuwa liberal, ile progressive. Hao ndio majority, by the way. Hata kuna wazungu, half of wazungu au vote hii side ingine. Wana, wale especially wale wamesoma, juu unaona kwenda mbele, juu kama wewe unataka vitu zikuwe the same way zilikuwa 1960, alafu upatie mtu wako aingie president, alafu preserve hizo vitu zenyu, alafu kukuwa na watumwa. China inasema China ya mweseme, hawa watu weusi hao wamekuwa discriminated, tunafungua njia, kujeni kwetu, alafu hiyo talent yote ikuje kwao. Next thing uone NBA imeingia China, hii mambo yote ya doi ishe hapa, entertainment ishe yote hivyo, just like that. So kwa hao wase wao sema ati wataka tu conservative, ile definition yao conservatively, vitu the way they were back in the days, au ni ile tu wanaona labda wana compete sahi na watu modern, which I think ni kama ni political issue. I don't think it ever works. Inaweza work pia, kwa sababu you never know, for maybe 4 or 5 years ama 8 years, alafu ikuje kubadilishwa na mtu mwingine different. So unaangalianga hivyo. So ukiangalia, it's very confusing. Tumusema the best thing, learn your history, alafu jua who are you voting for and why, alafu jiangalie issues za sahii, what do you need sahii. Kama Minnesota sahii kwa Governor Tim Walz ni Democrat, alikuwa Democrat. Alisema the last few years imekuwa na sisi watu sema we pay so much taxes hapa Minnesota, but the thing ni ile budget ya Minnesota, so gonna surplus every year, naona kuna surplus. So the debate is what it's not like we don't have enough money, we have enough money. Sasa kasema, what do we do with the surplus from the economy? Sema, let's do this, why don't we feed kids? So Minnesota sahii watu wote as long as wako shule, free breakfast, free lunch. Kwa nini? Kwa sababu Tim Walz alikuwa educator yeye mwenyewe, alikuwa mwalimu, alikuwa military 24 years, akuja kuwa mwalimu 10 years. So anasema kids can learn when they're hungry. So ile surplus ya budget alidedicate ifeed watu for free. I'm telling you it's true. Tumepata kadi ya EBT sisi ya watoi wetu. I'm not kidding. Tulipata last week. Your wife, what's this? Hii ni ile serikali ile ya kufeed watoi. Hata kama you don't need it, wanakupatia kadi. So when you're buying food kwa store, tuko na extra credit ya kununua chakula extra ya watoi. Imagine ile state surplus. So imagine if the American government federal ingerun the same way, tukikuwa poa sana hivyo. Umeona sasa? That's why mimi nasemaje, wherever Tim Walz is, ndamsupport. Kwa nini? Nishaona hiyo evidence, niko na hiyo kadi, EBT card. We don't even need it. I mean, we make enough money to provide for our kids, but still tunapewa hiyo kadi ku make sure no child is left behind na surplus ya budget ya state. Well, imagine. So would you vote for somebody like that? Definitely utamvotia. Kwa nini? Hii kitu clear. But sorry, sijui, oh, Kamala Harris has been in office for 4 years, what has she done? Mtu anaongea hivyo ajui facts. Na mimi na understand sababu mambo ya civic education, American education haiteachingi anybody civic education, just like financial literacy. Hautafundishwa vitu kama hizo chuo. Chuo iko very structured, inakumake ku employee.
So if you really want to be successful, lazima step out of the system. Ule msee famous asemanga out of the matrix. Kama una understand inamaanisha nini? Lazima utakuwa ile system ujitoe nje ndio uweze kuona vitu vizuri, kwa sababu kama uko ndani utawahi notice, itakuconsume. So hivyo ni muangalie hivyo. So hata kama nisema sahi kwa ile team na support ni kwa sababu naona kama Tim Walz has never been president, but ni vice president, but because nishaona ile track record yake, I can follow that. Kwa sababu kuna gani mwingine, the last time huyu msee mwingine alikuwa president, yeah, trucking kuna make do, but economy ilienda negative. Kwa nini? Alipatiana tax breaks kwa watu wadosi na watu maskini, but watu maskini inaisha mahali alafu ina back to normal. So uangalia vitu kaa hizo policies, unaona itakwambia exactly what do you want to vote for. Mi niko na EBT ya watoi. EBT inamaanisha nini? Kama na understand hivyo, kuna kadi unapewa credit ya kubuyia watoi dishi. Una imagine? So DJ Voice anasema currently Midwest has the strongest economy. Wisconsin, Minnesota, Iowa, Nebraska, cause of farmers. Exactly. Alafu Democratic Party ya Minnesota itwa hivi DFL. Democratic Farmers and Laborers, DFL. Farmers na Laborers. Kwa sababu ina defend rights za farmers na laborers. GOP hapa sijui maanisha nini. Nika tu opposing, ni ile tu itongaje contraire. Ule mse ukisema hii anasema hii, ukisema hii anasema hii. No action, mdomo mingi. Umeona sasa? Sasa shindwa, maze. Najua so they're just taking advantage of the situation. Umeona sasa? So unaangalia who do you vote for? Kama ni mtu mweusi, angalia vitu zina benefit community yako directly. Umeona sasa? Kama hapa hivi Minnesota waliamua watapatia wase DL. Msana makaratasi atapewa ile work permit na apewe DL. So what do you think mimi navotia mtu gani? Whoever anasema kitu inasaidia watu wangu, sababu si ni minority anyway. Bila hiyo voice hata nobody will even pay attention. Kama kuna watu weupe nusu yao wameamua kuvote na sisi pande hii ndio to benefit. Mbona uignore hiyo useme ati mimi ni stubborn, angalia ile side nyingine? Nikaa una waste time. Unaona sasa? Angalia politics. Huwezi kuwa na vote ya that's what people do in Kenya sometimes. Kuna huyu sijui nimesahau huyu alikuwa ana go viral last week. Sijui ni MP ama ni nani. Nimesahau jina huyu msee. Sijui alikuwa anakumbuka jina yake. Amekuwa viral TikTok for a week. Anaangalia project ilikuwa launched 2019, 2022 inakuwa relaunched again. Pesa ilitoka but haijaenda mahali. Umeona sasa? Yani straight up corruption. Why? Because people are not paying attention. Hata muone vitu kaa hizo. Ni public property, yani public funded projects. Inafaa kusaidia watu directly. Juu barabara ikuwa smooth, commerce inakuwa enhanced. Morara, something Morara, nimeona hiyo jina. Aligo viral. That guy is man. Naona. Mimi hata siwezi do vitu kama hizo. Muaga shy behind the camera. Mjuagi ako very confident. Unaona? Ana show ukweli kabisa kwa sababu public fund sio gana public kama saa hii. Nimeangalia news the last week. Kuna the second biggest mall in America, North America, ni Mall of America iko Minnesota. Kwa nini? Ni indoor. Sawa. Aya, kuanzia next year on the projects they are building a water something facility. Hizi mapipe na kila kitu indoor. So automatically najua kuna job ina come next year. Aya, job ya highway traffic imekuwa mobile, wataka increase truck. What do they do? Gava inatoa funds, ina borrow from the federal government, indoor park, naona indoor park, water park inakaa Mall of America 2025. Hiyo job ndaifanya baadaye, najua hivyo. Kuna hiyo sijui 35W, kuna traffic 3.5 years. Kuna sijui ni Golden Line from St. Paul to every year kuna project. So man, how things should be. Nakumbuka historia sijui ma story za ile conservative Southern Democrats, wale siku hizi wao wana vote Republican, walitaka kupreserve slavery, meaning wachukue watu weusi wafanyie kazi for free au benefit. Yani they want to preserve ile story ya you don't put anything but you get everything. Unaona sasa? Nani afanye hivyo? Who's willing to work for free? Who? You're already paying taxes to the government kama 30%, but tax si mbaya, msiongee mbaya juu ya tax. Kenya ni ile shida, watu wanga taxed very highly, alafu ile pesa arudi kusaidia wananchi directly. Hiyo ndio shida sasa. Kwa nini? Juu ya zile ma loan au chukua, yaani au sijui nisemeaje. Kenya ni very kama hiyo kusolve problem ya debt, hata sijui nisemeaje, hata mimi si msema politician, but kama una borrow bad debt, mimi nishai borrow bad debts by the way before. What I did, nilisema wacha nizipay off, kwa sababu kama ile mtu you give up. Suppose niko nimebuy gari, Acha niangalie comments kwanza before niende mbali sana. Acha nipoe check check. Sitaki kuenda mbali sana ndio alafu nishindwe how do I come back from this. The indoor water park, Ian Irari asema hivyo, indoor water park Mall of America na come 2025. Hiyo ni project 2 years, I guarantee kwa hiyo job. Airport improvement ni kwa hiyo job. 394 na sijui iko kwa hiyo job. Highway 12 iko kwa hiyo job. Yani kuna project iko lined up the next 10 years. No. So ukiingia construction hata you don't even have to worry about it. Nasema, so what do we do? Unaweza piga usemaje, I'm gonna do trucking for 5 years. While I'm doing trucking, ndakuwa na save do yangu niende kubuy shares. When I get nikichomoka trucking after 5 years, ndakuwa na investment account, ndakuwa na real estate portfolio, ndakuwa na, unaona, usha plan in future. By the way, what makes that happen? Financial literacy. Understand how money works. Usiingie hivi useme, oh, na make do mob sana, 10,000 per month, okay, whatever. Range Rover ile mpya kabisa, sijui nitongaje ile hata nimesahau jina. Una custom order na come from whatever BMW headquarters. Range Rover ni BMW, by the way, which tells you something. Watu wadosi wanuangi Range Rover au lease for 3 years alafu wanachana naye, tax breaks. Don't buy it, don't buy it. Hata kama una hiyo nyege, wachana naye. Naona buy gari ile reliable kwanza, alafu you'll buy it once in a while. Kama na Q7, very expensive to maintain, ni gari poa, but ile tu wacha nipitie nimalize. I'm pretty sure kwa billionaire, hata billionaires don't even drive cars anymore. Una hiyo time ya kudrive kweli? Uko private jet, meeting, private jet, meeting, vacation, private jet. Hakuna time ya you pay people to drive you around. Umeona sasa? Kama nani, Warren Buffett akona sijui gari moja, sijui ni 10 year old, kama hiyo ishi kwa garage, maybe tu aliipenda akafreeze hiyo story. Gari iendagi mahali. You don't even drive when you get rich. The private jet, limo services, you pay everybody to drive you around. Umeona sasa? Hata hiyo story ya Cadillac Escalade, nimeangalia Cadillac Escalade, nasema ninunue familia, naona wacha tulipe deni kwanza, labda ndainunua bado juu ina qualify kwa hiyo tax breaks. Sijui kaa ndanunua gari tena ever, gari ya kawaida hii Ford, I don't think so, kwa sababu everything muangalia ni ile ina benefit business aje. Ni tax write off, yes, nanunua. Kwa nini? Kwa sababu the more tax liability unatoa, the more money unabaki nayo at the end of it. Umeona sasa? Inakuwa beneficial. So tuende kwa maswali hapa. Ace of Spades sema Cadillac. Nimeangalia Cadillac Escalade mara mingi sana. Nimeangalia ile kama I'm thinking of Cadillac Escalade ni to premium sport, ile kwa blacked out everything. Si mpya imecome 2 weeks ago, ile ya 2023 hivi. Naona 2 3, ile mtu amerudisha kwa lease. Sababu Cadillac Escalade ni Chevy anyway, it's a Chevy. Engine kama ni V8, mafuta ni mbaya sana, but for a family of four kids ni gari comfortable kuwa naye, kitu kaa hiyo. So wanaita Range Rover HSE. HSE ni mid range, msee wangu. Hiyo ni mid range. Hiyo si kuna ile Autobiography ndio top kabisa. Hata kuna ingine juu ya hiyo. HSE ni hapo katikati hapo. Ni kama premium plus. Unaona? Kuna ile nimesahau jina tena sasa, ile iko top kabisa, ile iko na all boxes checked. Ndio hiyo sasa. Ni status symbol. Si ati ni gari, hiyo ni status symbol. So kama wewe ni maskini, why do you want to show off when na gari moja? So nunua real estate uone. Real estate will pay for your auto. It's ndio hivyo, sema hivyo, signature Autobiography is a top notch. Exactly, ndio hiyo signature. Ile mpaka if you want they can write your name on the seats, kwa leather seats. Kutoka ama Velar ni mid range kama sports hivi. Sijui najonga hizo kuna ile top ile kabisa, kuna ile iko sports na ile luxury mbili. Muziangalia pia. I like them, but ile tu cost iwezi justify. I can't justify kununua Range Rover. But Cadillac Escalade, mimi udrive Toyota 2004 hadi kieleweke. Kabisa kabisa, sababu ni gari anyway. Point A to point B, unarudi unaenda, ina work out ama vipi? Nimesahau YouTube kidogo, hebu tuone YouTube. Vinasema to like video. Sasa sema hapa hivi, kaka, after kusimamishwa kazi, I'm also focused on ni simishwa. I'm focused on my channel. Which topic do you think I should cover? Everything. Comments juu ya Kenya. Kuna kaka after fanya niliona nani? Niliona ilikuwa nini? Video ya msito nani? Obina TV aki-interview msee Kenya Online Media, akasema atakuwa na session nafundisha wasee how to do YouTube. Umeona? That's the right guy to teach you. Jina yake nani? Director Trevor.
Hata kwa sababu he's been there, ameifanya, amemake dough nayo. So whatever unapata master class kwake, that's exactly how to do it. Mtafute uingie hiyo class ufundishe, uingie class yake akufundishe, kwa sababu he's done it. Alafu wewe ukuje utransform uanze kuongea kizungu, utakuwa Mr Beast kesho. Kwa sababu kumbuka hizi vitu za YouTube lazima ukuwe exceptional ndio make it, kwa sababu everybody is doing it sahi. Unaona, si ati ni kitu ya kwanza, unless wewe ndio ulipioneer. Kama ulipioneer utakuwa wewe ndio kipekee, but lazima ukuwe exceptional. Tafuta kitu ile, think, yani think, ujitoe kabisa kwa crowd, u invent nini the wheel ama u reinvent the wheel. Unaona sasa? So wanaita Range Rover SE Kenya, wizi ndio mob. Hata si wizi vile, ni ile tu politician ni politician, doesn't matter. Hata hapa hivi unaona. I wish Kenya tungekuwa tunafuatilia project keenly. Dump truck will eat good for the next few years. Kabisa kabisa. Unajua unaangalia, mimi niangalia hivi nikianza hii trucking, the first time niingia trucking hii ya construction, niko over the road for 2 years. Kulikuwa na hii project wana extend ile commuter train from Minneapolis to St. Paul inapitia University Avenue. Ilikuwa a 3-4 year project. Nikapiga hesabu, nikinunua truck saa hii, truck yangu ilikuwa loan ilikuwa ya 2 years. So in 2 years nime pay off. Nikajua hii truck ilikuwa mpya sana, ilikuwa mzee. Nikaona after 2 years nitakuwa nimesave enough money ninunue ingine. Luckily enough, truck ilini run 4 years. Ilikufa after, ili die, ilikufa kabisa. Yani there's nothing I could have spent more money kui recover than even the money kui repair than kununua ingine. So what I did, nichukua 10,000 kanunua gari ingine. Nikaanza na gari ingine. Hii gari ingine, that's when I made so much money. So ile plan yangu ya 2 years ilienda kuwa 4 years. Kusema wow, so it's that easy to make money in plan by accident. Nobody taught me, by the way. Mimi nijua tu kuna niko naangalia best yangu wallet yake naona so naona okay, this is exactly what I'm going to do. Alikuwa na pesa mingi sana. Na ako anaringa, by the way, akatu amenyamaza tu, lakini msee ako na dovya, wewe acha tu. So, tuna mahali anatoa tu so. Ashinda msee, nani anatoanga 100 kwa wallet kila saa? Mbona sasa? Hata mimi sitembegi na cash, hata mwanga broke all the time anyway. But ilini encourage sana hivyo. So by accident tu nikana truck yangu 4 years. So by the time ni buy truck ya pili, hiyo project ilikuwa ishaisha, but project nyingine imeanza. So that was the best thing ku transition. Nikasema nikabaki kidogo na watoi, kidogo na my responsibility. What do I do? Nikaongeza truck ingine. Unaona? Kama wife anadu psychology, ana graduate sijui this year, but still ako na CDL class A. So mtu akifika 2 3 year old kama hataki mwingine, tunaenda kusukuma tu trucking bado. Labda truck hiyo level ile ya kubid my jobs directly. Kwa sababu it needs more resources, but I'm learning how to get there faster. Kwa sababu naangalia strategy. Construction itaisha. Ndadai ikiendelea. Kwa sababu it's been there even before mi nikuja hapa hivi. Kwangu ni brand new, but it's always been there. So Guru Visuals, angalia, angalia. Ama pia tembea, anza kutembea. Anza travel channel. Hiyo bado hiyo vuta wasee kila siku. Anza kusafiri. Guru, it's you to decide the topic, bro. Hey, anza kusafiri, anza kusafiri. Enda Mombasa, show wasee Mombasa bila pesa. Sema I can go to Mombasa na 50 bob. Hitchhike kwa matraka. Okay. Vini, I just wanted to get your ideas, bro. Ndio hivyo bana, anza anything. Umeona, anything. Ameenda attend hiyo class ya nani, class ya Director Trevor. Sijui kasha ianza kama sema hivyo last week hivi niko na watch hiyo live. Sasa sijui kama nimeanza kuiwatch. Enda kwa director akufundishe the way he did it. Alafu pia do the same thing. Umeona sasa? U maximize. Vipi Albo, nimefanya research, grow and sell Christmas tree in Minnesota. Ni poa kabisa, lakini utaiuza wapi? Lazima ukuwe na market, kwa sababu sio kana pine trees mingi sana. Hata ni siku ya Christmas ni vile tuna Christmas tree but ni ile artificial sisi. But hapa kuna mafarm, utaenda wewe mwenyewe uikate, uile kwa gari yako, uilipie at the entrance, alafu uende. Piga research uone kama ina make sense. Take it no. Piga research. Ziko available kabisa. Like seasonal gig, unaweza fanya hivyo kabisa. Lakini shamba iko wapi? Hizo ma pine tree, hizo take a while before they grow. Maybe 3 years hivi. Angalia kitu ina do, by the way. There's other things you can do that will make you money faster than seasonal. But kama una hiyo do ya kudo seasonal, something you love, fanya tu. Umeona sasa? Alafu uzuri ya construction ni hivi. Every year, kwa every meeting ya before the new year, labor au meet every May, ni kwa May this year, March ama May, kitu kama hiyo, March. Au ongea nini inflation ime increase how much, alafu wana increase mshahara. So mimi tangu niingia construction sijui ni kwa 2014 years ago. Every 2 or 3 years ina keep up na inflation. So nikianza trucking kuna lipwa ngapi? $72 an hour. Imagine hii phone itadedi ya TikTok. $72 an hour nikianza trucking. Siku hizi ni 125 ama 120. Imagine. So from 14 years, from 72 to 125, ime keep up na inflation kabisa kabisa. Over the road sijui, sometimes in $1, $2, $3, $1 tena, unless kuna dedicated account ile nilipanga poa no matter what. Naona na hizo company big big, they have all these big contracts anyway. That's why I got wanaweza afford kama say Walmart, if kama kuna contract ya Walmart au deliver vitu every week. So do you even need to compete? You don't need to compete, sababu unapata hiyo route ni ile ile from warehouse to Walmart, from warehouse to Walmart, every week, every day. Their drivers are paid really well. Kuna benefits. Also, they make six figures every year as a driver, which is really good. But ka huwezi compete, what do you do? You start, you buy, you create your own job first. Alafu usha create your own job, then you grow your truck and you become an owner. Alafu hivyo hivyo unaendelea. Itaanza mara moja? Hapana, lazima u learn some few techniques za business. Hata siwezi explain in one hour, but ni ile polepole tu na build. Kuna truck maintenance, ngapi unajilipa, umeona? So hii anasema nini? OTR ni noma, so many owner operators tumewacha. Yeah, ni tricky juu ule msee make do kwa hiyo OTR ni kuwa broker. Kuwa broker, by the way, broker to make more money, sababu broker, it doesn't matter how the economy is doing, when you're middleman, you get your money fast, then you patia wase wengine. So economy kuwa low, you maintain your income, unawanyanyasa. When you're middleman, naona so many owner operator tumewawacha. Nasemaje? Overhead cost matters too. Watu hawajui income yako ni gross, yako ni gross. Oh, kwa nini kwa Ian kwa yeah, kuna gross na kuna net, but sa ile over the road kuna so many variables to lose money. Construction, niko home, niko home bana. Mwaga expenses zangu kama mafuta ni expense ni 40%. Kama mafuta ni cheap, kama sahii ni so cheap mazee, ni kaa sijui 20%. Hata mu feel guilty. Alafu si keep up na inflation. So naishi poa, naishi poa. Ni vile tu kudrive ama maybe ni mambo ya YouTube imenisumbua siku hizi. Mu feel kama I wish I had more time to do lives ama something else. Nikaa nimekuwa dual mind na feeling, ah man, do I really have to drive anymore? Labda it's getting too old sahi. Just say I have something else going on in the side, maybe that's why. Lakini ina keep up na inflation. Kama mimi kuna mtu akulipa madere wangu very competitive, wana make do, alafu mi pia mi na make do overall. Karibu truck moja ikuwe paid off. I don't even know what I'm going to do. Naona yeah, cost ya over the road hazimatch na rates. Ni kweli kabisa, ina fluctuate. Ukienda over the road, kuwa broker, that's the best. Kuwa broker, you call the companies, una create, alafu unapatia matrucker, sababu matrucker wengi wajuangi. Alafu ni very, matrucker si wengi sana by the way. Inafaa wabuild hiyo industry. Ni vile tu iko, there's so much money in the industry, but watu kula pesa ni wale wase wa juu, the first, maybe the first wale top top top, alafu derende yako chini kabisa. So I mean, what do you do? Unanyanyaswa. So lazima u elevate kwa hiyo system, uingie place katikati, hapo ndio uta make more money. Umeona sasa? Over the road ni tricky sana by the way, juu you're dealing with like 48 states, kila state ina rules zake. Mi nakaa na Minnesota, tukiona kama pesa si enough na complain, "Oh no, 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 we need more hour." No. How much do dump trucks driver make per hour? Si driver, owners ni 120 an hour ama 125 ama 130, depending on cost of living. Kama this year insurance imekuwa high, I'm pretty sure next year wataongeza hiyo juu insurance is too high, unless insurance ishuke. Umeona? Na I know they're trying to get their money they lost in 2020. So ni 120 an hour average, 125, depends on the truck, 20 25 hapo hivyo. So ukido 10 hours, do your math, times a week, times a month. Dump truck ni kama approximately 10 months, side dump ni kama 9 to 8 months, juu kuna time au shut down juu ya ile it's too heavy for the roads, hizi ma local roads. So Ian ni kama 120 an hour. So you do your math. If you do like on a clock 50 hours a week times 4, hiyo ni 200 hours. Musema hivi, approximately every year, the whole year, mu work between 1800 to 2200 hours. Kama kuna 2200 umerun like crazy, you miss any day, uko weekend, kila kitu. I don't know, so musema 1800 hours a year times 120. Piga hiyo hesabu yako, naweza kusaidia. Ian ako nini? So angalia hapo, chukua 1800 hours a year every year. Hiyo ni on the low end, ile on the low end. Hata za kwa 16, by the way, depends uliingia lini. Ukianza from the beginning, ana mimi sijui kuna how many hours. Sema kuna 1800 hours times 120 ni 216,000 overall. Truck payment ni kama za kwa 40,000, a quarter of that. Bado kuna kama if you're driving your own truck ujilipe, alafu cost ya mafuta, you still have maybe, divide hii by 4, one quarter utakaa nayo kwa account at the end of the year. Utakuwa na maybe 50,000 kwa account imekaa tu by December. Alafu you can invest in another truck. Even nilianza hivyo in the beginning, by the way. So ukiwork a little bit harder, kama nimekuwa tangu December, so 200 2000 hours to 2200, kuna sodu 2500 sona. So ni kama quarter million a year gross. So piga hesabu yako. Kuna gari nne, hiyo ni 1 million already. Tano ni 1 million times. No, it's doable. Over the road, this season iko poa this year, next year iko mbaya, iko back and forth. Unaona this week kuna make 11,000, next week kuna make 6,000. Inaiba ile ya last year yote. Gari inaharibika, unaiba ya 2 weeks ago. Ni very unpredictable. That's why musema tu over the road ni ile tu ukianza kama dere ulan, just in case. But kuna wase wana manage, ni ile tu if you there long enough utashikanisha. So sawa, tumekaa 2 hours 30 minutes, nafaa nimalize live bana, na shughuli kadhaa. So hapa kuna swali gani YouTube? Albo, uliona interview msee alikuwa States, alioa mzungu, akakuwa divorced, akaponya kila kitu mpaka retirement yake, mpaka akaenda akaandika kitabu inaitwa Resilience Rebirth. Sijui kama umesoma hiyo kitabu. Najua huyo msee alikuwa kwa the last time alikuwa wapi? Alikuwa wapi huyo msee? Hii Kenya diaspora nitwaje hiyo? Huyu msee niliona, najua huyo msee ule alikuwa corporate, akafunga macho, alafu alikuwa na stay at home mama, akaibiwa kila kitu. Hakuwa anajua, but sio mama alimpatia mapepa, I think kitu kaa hiyo. So hakuwa anajua, alimgeuzia maneno. Ni possible pia. Siwezi mlaumu, hakuwa anajua, maybe hakufikiria itaenda that far. Mi tu kwa personal opinion itakuwa too far kabisa. Kumbuka, mtu unaoa si brother yako, hamko related. Kwa kweli best labda Kiswahili juu kuna trucker mami hapa hivi. Sijaichukulia kama trucker mami kama ni brother yangu ama mtu atakuwa na mimi forever. Atakaa na mimi as long as she wants to. Akiamua kuenda ataenda tu. So mwaga nimesema vitu in place ni ile that's what nataka kubuild ama nisha build whatever. Acha tuseme tu kweli, nataka business yangu ikuwe ile policy ya own nothing, control everything, kwa sababu kuna trust na uko na holding company na uko na LLC, unapata if anything goes wrong, the only property mna divide ni ile what iko on my name, ile whatever is on my name, kwa sababu hiyo ndio tumeoana, kwa sababu business yangu nimeanza before hata tuoane, so iko before. Just kwa voice to mob za lawyer, yani anticipate moga ni hivi, goal yangu ni hivi, ndaka business yangu ita transfer to my kids, all of them, all my kids, four of them, itakuwa transfer whether they want deal with it. Whoever ataka ku extend aendelee naye sawa, whoever atabaki atapewa share yake aendelee, iendelee kugrow bila hao. But ile aim ya business yangu ni kutransfer to my kids. I include mama yao. Mama yao kwa trust yangu atakuwa kama ile in case mimi nikidedi, kama wako bado wako young, atakuwa ni kama ule ana itwangaje, ni hiyo jina inapotea bwana, Kiswahili Kizungu nikiswitch. So yeye atakuwa kama yeye ndio aitwaje, guardian, ile ana facilitate ile pesa itoka kwa trust inampitia yeye ndio provide for the kids, that's it. Lakini kuenda back and forth ile nime prepare hivyo from the beginning. Hata si ati ni story, hata si lazima niongee, mtajua tu, kwa sababu Mgoso ni Mgoso, Mwafrika ni Mwafrika, unaona? Tusidanganyane. Ile tu tulioa juu tulioa, that's it. Si ati ni kitu ilikuwa ibidi nioe nikaoa. So ni ile tu business ni business, umeona sasa? The only people musema hivi, wale watu niko related nao ni watoi wangu, blood yangu iko kwa ina run kwa blood yao, that's it. So nikidai leo, kampuni yangu itakuwa kwa trust, beneficiary watoi wangu, mama yao atakuwa in between. Watu wakigrow wakuwe old enough kumanage hiyo, kwa sababu she knows how to make her own money, atajua, atajifigure out. Akisema nachukua yangu, mi sifanyi job alafu ni ati nimwachie, siwachie watu wangu inheritance, na wachie trust fund. So lazima ukuwe na hiyo education ya kurun hiyo trust. Mi nikidai, kwa nini? If you want, you can start your own. That's the best way kufundisha watu hii. Hawa say musema nini, what do you do?
Unaangalia how the rich people live their life, John D. Rockefeller, you do the same thing, waterfall method. Unaona? So if kama mtu yeye akiamua yeye ni mtu wa kanywaji, mpatie pesa yake akue kanywaji, akue maskini. Has nothing to do with the family fortune. Kama ataka contribute, ataibuild ikuwe kubwa, pia awachie watu wake. So ni back and forth, that's what it is. Sababu kupatia mtu aja work hard, kitu aja work hard on, ataiharibu vibaya. Kama msee alilose do yake yote juu akameka akuwa na hizo ma trust fund, kwa nini? Why did he do it? Akuwa anajua maybe. Sasa tunaongea, naona hata kama ni foreign, by the way, most of the things more gonna learn na kama kujua ni ile I've heard them somewhere. Sometimes if you ukisikia kitu kama msema trust, trust, what does he mean by trust? You don't know what that means. He hold one time itakuwa beneficial. Itakuwa tu beneficial later on. Si sahi itakuwa make sense. What's a holding company? Oh, itakuwa what's a corporation? Okay, what's a non-profit? Angalia hizo vitu seme, okay, Albo mention, I don't know what they mean, but one time ita make sense. Unaona sasa? Mtu meoana, sababu mkioana, labda kama mlioana huko nje, mlioana ile kikanisa, ile kama Kiislamu au wanakuwa nini masjid ile bila gava. As long as umeenda kwa gava mkapewa license, mkitaka kuachana lazima gava iko involved. That's why the best thing kama unaweza, kama best yangu mmoja ameoa nje ya gava, so akiachana wife yake, talak talak, story inaisha. Ni Muislamu, hata kuna story moja hata tamwambia ni aje, ndio hivyo basi, unaona, okay sawa, bye bye, see you. But kama wana serikali, that's it. Lazima mrudi kwa serikali tena. Umeona sasa, why did you allow the serikali kwa affairs zenu? Ndio hivyo sasa. So kama ushaona kwa serikali, make sure kuna system in place, ndio utaishi forever. Utakama alafu utaishia, alafu ujue exactly what to do after that. Sasa utafanya tu hivyo, alafu umalizane naye. Umeona? Utasema tu exactly hivyo hivyo. Acha niambie mechanic niko nini, nampigia simu. I think gari imeisha, anajua hivyo. So ndio hivyo, kuwa tu prepared. Sema ati tu uko blindly ati oh, huyu dem mazee ni msupuu, nimempenda ni aje, anakaa kama whatever your favorite celebrity, alafu useme nitakaa na yeye milele. Naona sasa hapana, kuwa prepared. Angalia, kuna kama mlioana kwa gava, kwa serikali, mlichukua license, serikali najua mmeoana, lazima mtumie serikali kuachana. Mimi mkiwachana leo mta involve judge, malawyer, kama mlioana tu ile kienyeji, ah, very easy. Wewe hata mpaka jina yake kwa kila kitu. Sasa itakuwa hivyo. So Nixon, umesikia hiyo story? Siko ubaya, siko ubaya. Ni kama mimi mwana kwa serikali, mimi niko kwa serikali. Ni aje, I'm in the house, ndio nimeingia sasa. Hii, how is everything doing? Ismail, niko poa kabisa by the way. So kama uliona kwa serikali, that's what you do. Make sure una do things right according to serikali. Kama uliona na ile kinini, bahati mbaya. Ukifanya trucking, did you ever pass by sundown towns? Maybe, maybe. But mimi nikuanga very careful. Niko najuanga hiyo, najuanga nda drive kutoka hapa mpaka hapa. Niko na the only time, one time, useme tu kweli kabisa. Nilikuwa PA nikipick, nilipeleka delivery ya Walmart, nikadeliver Walmart, alafu nikachukua hizi ma textile, ma nguo nguo hivi, hizi ma rolls za textile nipeleke South Carolina. Kuna kununua chakula kwa nini, kwa ilikuwa DQs or something. Wakaniambia, "What are you doing here in Yankee Town?" Nikajua tu anaongea juu ya mimi juu niko black. Sikuongea, nikanyamaza, nikachukua dishi, nikabuy dishi actually mbili, nikarudi kwa truck yangu. Siku hiyo niliogopa kulala usiku, niliogopa kwa sababu vile msa aliongea ni kama I'm not supposed to be in that town. But my next load niko na pick the next day, ilibidi nikaa huko overnight. I was so scared. But in la nikaamka sema, oh, I'm in one piece. Okay, sasa nilipark gari kwa Walmart, kwa hiyo store Walmart yenyewe overnight. Alafu nikaamka asubuhi nikaenda kachukua load nikaenda North Carolina. Alafu number 2, kuna time moja nilichukua ilikuwa nini, ma spare parts za gari nikapeleka West Virginia, place fulani, town moja small sana. Kudeliver huko hivyo, nikaenda kwa McDonald's, wakaniangalia, niko kwa laini na ngoja kuorder, hawanipatie order. Mpaka manager alikaa, manager ananiambia, "Can I help you?" Kaambia, "Yeah, I would like to buy some meal." Kaambia, "What do you need?" Every time nikiwa na order extra juu nijua I don't want to come back here again. Ilikuwa kama saa 8 hivi. Nikaorder lunch, dinner na breakfast. Nilikula lunch, hata sikuwa na una feel uneasy but nilikula lunch, nikakula dinner, nikalala, nikaamka, nikachukua hizo nini, nikarudi back to. After that time kapigia mabesti yangu, ambia, fanya tu hivi Albo, wacha ku drive 48 states. Rudi back to Midwest, ile Illinois, Iowa, Wisconsin, North South Dakota, maybe Indiana kidogo na Ohio, that's it. Ama PA tu ile one day na kutoka. Nikabaki regional. Ilinisaidia sana hiyo regional. Alafu eventually kata mambo ya over the road. Ziko, by the way, ziko. Kuna place utaingia hivi ni ocha, ni back country. They don't really care. Wewe ni msee wa black wa kwanza wanaona. Alafu ndio wana assume zile ma stereotypes. Wana hiyo hasira before hata kuone. Usi pretend ati kama hujui kuna mchuma. Hata kama una mchuma, mkianza fight na mchuma, wewe uko na moja na kuna 15, utashindaje na mwingine? You never know. Umeona sasa? So maybe niliwahi, lakini niko na make sure nalala kwa truck stop mimi, kwa sababu truck stop ni truck stop. Usilale place funny funny ovyo ovyo hivi. Place kulala ovyo ovyo ni place kama Kansas hivi, huko karibu na nitwaje, Wichita. Hakuna truck stop hiyo area kwa sababu ni ile rest area, zile ma itangaje, toll road. So kuna hizi ma rest area, but niko na pick parts za ndege, hizi ma aircraft aeronautics something spare parts. Nikalala kwa gas station moja ya mom and pop. But uzuri usiku nikaona wasana kama park truck hapo hivyo. Kwa hiyo walikuwa watu wa Mexican hivi. Nikafeel hawa si ni wa Mexican, nikaa mimi maybe wanaona labda wako once mi tuko tunajuana, sema immigrants sio wote. Nikalala huko, nikaamka asubuhi nikaenda kuchukua hiyo pass kutoka hapo hivyo. But mambo ya over the road ndio achana nayo kabisa. You never know sometimes. Labda siku hizi wamezoea juu kuna watu wengi black, but nikianza siku na wase wengi. Unamsem black unampiga ni aje, ni aje. Kiumana mko wawili at least. Unaona? Ulikuwa East Coast, nilikuwa sikuwa, nilikuwa na drive over the road, by the way, over the road. Umeona? Naona Oscar kuna flag ya Kenya, alafu sijui Dubai, alafu Canada. Amejoin saa hii. Karibu ni mwanza live bana. Alikuwa East Coast. Maxman just got the number one gift badge because I'm number 11 member of the team. Makes sense. Nilikuwa OO for 3 years, so I definitely get your math kabisa kabisa. Inakuanga hivyo by the way, over the road. Tafuta kitu local kama unaweza. Sijui kama sasa penetrate, but Minnesota kuna a good number of immigrants kwa city, so do construction, at least transportation part only. Ya ma equipment tujaingia territory bado. Kuna msemo mmoja, but yeye ana utiaji mingi. Napenda kutuingisha huko ndani, ametulenga tu. Mimi nakamkompyuta. Hiyo ndio compare yangu by the way. Of course na shikanisha, I meant if you had to hire a driver, how much money would you pay them? Over the road sijui, sijai hire mtu over the road, niko na drive mimi mwenyewe. But dump truck mulipa madere between, depends on experience yako. Muanza 32 mpaka 40. So depends on experience yako. Kama uko very experienced, kwambia you know what to do, anaweza kulipata 42, whatever. But kama una experience 32, alafu nione vile unaenda, alafu nita increase as you go. Umeona sasa? Ndio hivyo sasa, kwa sababu unajua hao ndio wana drive truck anyway. So tumalize live bana. Kuna swali lingine? Tutaongea next week. Mu kuja hapa once a week ile tu kuanswer questions za wasee. Sikuwagi na do video mob siku hizi sana juu ya job, but hata sijui kama do video tena, hata sijui. Ni kama people know what they know. Itakuwa tu hivyo. Nda try. So hapa liko YouTube ni gani kasemaje? Ndio ndo ya gava lazima ufikirie mazee, otherwise utaitana ile day test itaisha. Kwa kuwa prepared. Mimi ni kienyeji until further notice. Ndoa, anasema ndoa, ndoa ya gava. Every time una marry alafu unachukua una involve gava, mkiwachana lazima u involve gava tena. Hiyo ndio sheria. But ukiwa na ile kienyeji ni kienyeji. Sasa inakuanga hivyo easier. Kwa sababu kienyeji ni ile story mnaongea tu ile common law. But hii ya gava hii mnaingia kwa mkidivorce lazima mwende gava. Alafu ndio gava hiyo angalianga how are you going to raise the future taxpayers, au ni watoi. So lazima wa make sure wamekufinya ndio pesa iende kwa watoi. Ina making sometimes katia watu wengi wakidivorce au gonna lose, alafu na kugain baadaye. Kwa nini? Juu ina kudisrupt. Juu musema kama mmeoana states ni inakuwa easier kwa sababu kuna two incomes. Alafu mna spread ma bills pamoja, alafu mna save on taxes pia. Lakini kama unaweza wa kienyeji, ni vile tu Kenya mara moja hapa Kenya kuja kutoka Kenya lazima uoe msee ndio upate mapepa, vitu kama hizo. Lakini kama nyinyi wote mna mapepa, oana kienyeji tu, enda muishi tu, mkae tu, kwa sababu kikiumana kila mtu the same way you came in, the same way mnachana. Labda usaidie mtu kitaka ile jumsha na ile nini, sababu hii story ya kwenda kotini hiyo ni malicious, ni aje? Malawyer ataka make do, judge ataka make do, kila mtu ataka make do na wewe. Unaona sasa? Nimependa vile una answer questions za watu, very helpful.
Oh, najaribu tu, najaribu. Hapa ni kuwa real, sidanganyani. Najaribu tu. Ile tu ushikanisha, yani kupatiana ile the things nimelearn through watu na share tu ile for free. Na hope itani pay off baadaye. Kutakuwa na wase like minded wengi sana. Unaona? So the best way kuzi avoid ni ku drive regional. Ukipata kama dedicated account regional, alafu bado your dedicated out akakue, they will push you much. Jaribu local kama mimi. That's the best. Mimi naweza choose kwenda job kesho ama nisiende job. Because I need that money naenda job. Sababu naamka asubuhi naenda job na jioni home. Unaona? Shower yangu ni shower ya home, chakula ni chakula. Mwaga na baba lunch yangu everything na prepare. I take half an hour to prepare lunch yangu. If I feel like nakula sandwich leo na salad na drinks, na baba everything in the morning. Nikiingia kwa truck hivi, I don't have to buy nothing. Na everything resources. Alafu nabeba ice. I don't buy sababu over the road hiyo kubuy drinks ni very expensive over time. Juu you're buying everything at a premium. Umeona sasa? So the best after local, localize inakuwa poa sana. Kama hapa kwetu tuko na ma end dump, dump truck, side dump. End dump ni kitu pia ni poa, lakini ina wazungu wengi bado. So Waafrika wengi waja penetrate hiyo story. Ni kama ni weird. Au lipwa domob, au protect job zao by the way because it pays good. Juu ile job za watu hawajasoma, watu weupe wale hawajasoma. So au protect mali yao. Unaona? Okay, so unasema unajaribu kuwa unaona ni mzungu na hujaangalia kala yako vizuri. Ni poa to be on your live was helpful. Kuwa na wiki njema ahead baadaye. Poa poa. Swali lingine tumalize basi, acha nimalize. Nimekaa hapa 2 hours 45 minutes. Truck ishakuwa tayari. Nafaa kumeet nini mechanic haraka haraka. Unasema local na niko PA. Si local kama angalia region yenyu. Kuna something about local na niko PA. Angalia kama hivi unaenda kwa port unachukua container alafu unadeliver kwa customer, alafu you come back unachukua port ingine hivyo hivyo, maybe 2 3 hivyo kitu yani localized. Ama even if you have to be out maybe ni one night, alafu next day unakam. Hii inakuwa easier kwa mwili yako na kila kitu. Kukaa sijui 3 weeks labda if you're built for that sawa. Mi sikwagi, mi mukula very specific food, so nikienda over the road nitakufa. Hii nini? So what do you think on the COVID vaccine, countries that need you to take the vaccine still? They will do it sababu ni safety yao. Hawakujui, they don't really know you. So if you're going to join their community, wanataka make sure uko poa. Mi nilichukua vaccine by the way. I had to. Nilikuwa tu. Nisema sitaki kuwa mgonjwa alafu nikatie watu wangu bure. Siku protest. Kuna soko na sema ti hata kama even if I'm kama kuna wasa kwa authority wacha tu wa take advantage. Nikidedi nikidedi tu. Kila mtu anakufa anyway. Unasema so ni hivyo, wacha nimalize live mazee wase. Nimeenda sana 2 hours. So kama una swali yoyote comment below. Ndamaliza na TikTok kwanza basi. Kuna anything, hakuna kitu yote hapa, alafu nimaliza na YouTube. Juu YouTube ndio nianza nayo. Sasa tamaliza TikTok, tutaonana baadaye basi wase. Baadaye, peace TikTok. Alafu tukama YouTube. Swali yoyote hapa. Kuna nani? What do you think of okay, COVID? Kama ni country yote wewe enda tu alafu uchukue hiyo vaccine. Na Harubini Online Media tuko locked albo, you inspire so much. Namaliza nini baadaye baadaye. Acha tuone baadaye. Na nachukua truck kwa mechanic. Ni kama 45 minutes away, alafu shughuli zingine. So ikipata time during the week musema hivyo kila saa nita try kuingia live tena. Alafu kama unataka ku get in touch, contact information yangu iko kwa description ya video. All the videos by the way, maybe the last one year hivi. Lakini just kutaka kujua ni wewe kabisa, fanya hivi, text me first, alafu niambie jina yako ya kwanza na ya pili na namba yako ya simu ni save. Na save namba yako ya simu ukini text. So then when you call me, niko na information yako, then I'll call you back, itakuwa easier hivyo. Sababu I'm getting so many calls kwa watu au soliciting. So msema nikiona namba sijui inakuwa suspicious. Umeona? Hata Kenya siku hizi sijui wewe uduaje unatumia namba. Nilianza hivi napata ni msee sijui ako India. Yaani nashinda why? Inakaa kama namba ya Kenya na si ya Kenya. Sasa oh my goodness. No. So siku hizi ni text kwanza, alafu ni kuna namba yako ni save kwa phone book. So when I call you back najua I'm calling who exactly. Itakuwa poa hivyo. Ama vipi wase? Poa poa. Kwa description kama kawaida. Ka like video unaweza shukuru sana ukilike video. Kama una swali kama kawaida comment down below. Recording itakuwa available on Friday kama umesi live. Ama unataka kama kitu more clear. Microphone iko na act up last year but iko ina need nini upgrade. Nime upgrade weekend. Hii DJI ilikuwa na shida kidogo. Hope leo ita sound poa juu nime upgrade jana, ilikuwa na software upgrade tuka hiyo.
Sasa nani amesema hapa? Ray Ray naona hapa hivi. Kuna Teki, peace. Alafu kumbuka nani ako UCLA? Victor. Mseme ni bamba sana. Mi kusema kweli nitakwenda chuo. Japo nitakwenda chuo sana, no. Victor Ochieng ako 2 years program. Naona mwishie good luck. Mwambie akuje tuwakilishe huko hivyo LA, ndio kila mtu kama mjoin apatie wasee siri ama vipi? Shukuru sana Victor mwenyewe ndio huyu hapa hivi naona. Nda keep in touch na yeye na maisha yako poa kabisa. Baadaye wasee basi. Peace. Later. Maliza stream.